Loving Father,
Baba yetu mpendwa,
thank you so much for heaven's mercies and grace towards us.
asante kwa ajili ya baraka za mbinguni pamoja na huruma kwa ajili yetu.
Thank you that all heaven is interested in our salvation.
Asante kwa sababu mbingu zote zinapendezwa na wokovu wetu.
And now as we're about to open your word, we plead that your presence would be with us.
Na sasa tunapoanza kufungua neno lako, tunaomba uwe karibu nasi.
We plead, Father, that heaven would draw so nigh to earth that our hearts would burn within us as you communicate to us your mysteries.
Tunaomba kwamba mbingu ziweze kuwa karibu nasi ili kusudi nafsi zetu ziweze kuchomwa unapozungumza kusudi zako. Tafadhali Baba, tuunganishe na mzunguko wa mbingu
Please, Father, in tune us with the frequency of heaven, that we might get signals, communications from headquarters that would make plain to us how to reach our destination and which is heaven.
ili tupate ishara, mawasiliano kutoka makao makuu ambayo itatuwezesha kufikia malengo yetu na ambayo ni mbinguni.
Please bless us now, Father, and abide with us, we pray.
Tafadhali tubariki sasa Baba, na kuwa nasi tunaomba, mwanao ainuliwe na mioyo yetu isogezwe karibu.
May your Son be uplifted and may our hearts be drawn. We ask this in Jesus' name.
Tunaomba kwa imani kwa Kristo Yesu, amina.
Good morning.
Habari ya asubuhi.
We have begun a series studying Daniel chapter 11.
Tumeanza series ya masomo ya Daniel sura ya 11.
And what we're going to do today, we're going to continue our study on Daniel, the 11th chapter.
Na kipi tunachokwenda kuzungumza leo? Tunaendelea na Daniel sura ya 11.
What we're going to be looking at today, I've entitled it,
Kipi tunazungumza? Nimeita jina,
Don't Be Confused by the Title.
lakini usichanganyikiwe na jina.
Just don't be confused by the title. But we're going to prove this in some sense.
Usichanganyikiwe na jina. Lakini tunakwenda kuthibitisha katika kitu kile kile.
We're going to look at Daniel 11 and pinpoint.
Tunakwenda kuangalia kwenye Daniel sura 11 na kutazama kile ambacho tuliangalia jana, lakini leo tutakwenda kwa mbele zaidi na kuonesha wapi ambapo tumefikia katika wakati wa sasa.
I think we did that yesterday, but we're going to go further and pinpoint where we are living today in the stream of time. We did share that Ellen White says in the book Education, page 178, Education, page 178, she says the history which the great I am, which is God, has marked out in his word, uniting link of the link in the prophetic chain, tells us where we are today.
Tulionyesha kwamba Ellen White kwenye kitabu cha Education ukurasa wa 178 anasema kwamba kwenye kitabu cha Education 178 anasema kwamba historia ambayo mimi niko ameionyesha kwenye neno lake ikionyesha muunganiko na muunganiko katika mnyololo wa unabii, inatuonyesha wapi tupo leo.
So inspiration is saying that if we study the Bible, that the Bible reveals to us where we are in the stream of time.
Kwa hiyo unabii unazungumza wazi kwamba kama tunasoma Biblia, Biblia inaonyesha wapi tupo katika matukio.
Not only that, it also reveals to us what is to come.
Sio hicho tu, na inaonyesha kipi kinachokuja.
In Great Controversy, page 598, Ellen White says we have a chart talking about the Word of God, pointing out every waymark on our heavenward journey, and we ought to guess at nothing.
Katika Pambano Kuu ukurasa wa 598, Ellen White anazungumza kwamba tuna ramani ambayo anazungumza neno la Mungu inaonesha kila hatua kuelekea mbinguni. Nasema hatupaswi kukisia chochote kile.
So she says that as we are journeying to heaven, there are waymarks that indicate to us how close we are to our destination, and those waymarks are prophecy.
Kunazungumza kwamba tukiwa tunaelekea mbinguni kuna njia inaonesha tulivyo karibu na hatima yetu, na hizo alama au nabii ni matukio fulani ya kinabii.
Those are certain prophetic events. And today we're going to be studying prophecy, specifically Daniel the 11th chapter.
Na leo tunakwenda kuzungumzia unabii hasa hasa Daniel sura 11. Tunakwenda kutazama Biblia ilitabiri kwamba
We're going to see that the Bible prophesied there was going to be a soul superpower, that communism would fall.
kutakuwa na nguvu kubwa ambapo ukomunisti utaanguka.
And after the fall of communism, the Bible in Daniel 11 mentions the fall of many Seventh-day Adventists in the book of Daniel.
Na baada ya kuanguka kwa ukomunisti, Daniel 11 inaonesha ya kwamba Waadventista wengi wataanguka kwa kitabu cha Daniel sura ya 11.
So much so that Ellen White says that when this fall happens, she says that the entire denomination seems that it's going to go down.
Hivyo hivyo Ellen alisema kwamba wakati ili anguko linatokea, dhehebu lote litaonekana kana kwamba linaanguka.
The severity of the crisis that's going to break upon the church, we're going to see multitudes leaving this movement.
Wakati ukubwa mgogoro utakapolikumba kanisa, tunakwenda kuona wengi wakiondoka katika hiyo vuguvugu. Hata watu tuliowapenda ambao tulihisi kwamba walisimama imara katika ukweli wa leo, wanakwenda kuacha hili vuguvugu.
Even people we admired, who we thought were standing true, solid present truth, they're going to leave this movement. In a little while, we're going to realize who are true Seventh-day Adventists and who are counterfeits.
Katika muda mfupi tunakwenda kutazama wapi Waadventista wa kweli na wapi waliokuwa wa kuigiza.
Today, we can see no distinction.
Leo tunaweza tukaona hakuna kinachotenganisha, wote ni waumini wa kweli wa leo.
Everyone appears to be present truth amongst the circle. Everyone appears to so-called love God and love truth.
Kila mtu anaonekana anapenda ukweli, anampenda Mungu.
But in a little while, we're going to realize that many of us were playing church.
Lakini katika muda mfupi tutagundua kwamba wengi walikuwa wakicheza kanisani, wengi walipenda ukweli, lakini kama anavyosema Yeremia hawakuwa na utimiza ukweli.
That many of us love to hear the truth, like in the days of Jeremiah, but we fail to obey the truth. And a shaking is about to come to this movement.
Pepeto linakuja katika hii movement, na Ellen anazungumza wazi kwamba itakuwa ni jaribu baya mno.
And Ellen White says it's a terrible ordeal. In other words, it's not something pleasant.
Anasema sio kitu kizuri.
What's going to hit this church is not pleasant.
Anasema kinachokwenda kutokea katika hili vuguvugu si cha kawaida.
She says that the church will appear as about to fall when the National Sunday Law hits this movement.
Anasema kwamba kanisa litaonekana kama linaanguka wakati sherehe Jumapili itakapokuta hii movement.
Almost about 90% of Seventh-day Adventists are going to leave.
Anazungumza wazi kwamba 90% ya Sabato wataondoka.
And when I say Seventh-day Adventists, I'm referring to present truth.
Na ninaposema Waadventista namaanisha wale ambao wanaamini ukweli wa leo, ambao tunaamini ya kwamba tumeamshwa na ukweli, lakini wakati tufani itakapotokea tutaacha.
Us who claim that we awaken to the truth. That when the storm breaks, many are going to leave. Actually, Ellen White says it in Great Controversy 608.
Hata hivyo, Ellen White anazungumza kwamba kwenye Pambano Kuu 608 anasema kwamba wakati dhoruba inakaribia, nina hiyo nukuu hapa, ngoja niione.
She says, as the storm approaches, as the storm approaches, actually, I think I have the quotation. Let me not quote it. I want to read it. We're going to study all of this.
Nataka nisome nukuu. Tutasoma vyote hivi.
We're going to study all of this. I'll come back to this. I want us to see this.
Nitarudi kwa hivi vitu.
This is what the prophet says.
Nataka tusome hiki kitu. Anasema kwamba
Before we pause and pray, listen to what she says.
Kabla tujaacha na kuomba, anasema kwamba Pambano Kuu 608, Baba bariki neno hili tunapofungua kwa jina lake Kristo, amina.
GC 608, Father, please bless these words, for we have opened them in Jesus' name. Amen. She says, as the storm approaches.
Anasema kwamba wakati dhoruba inakaribia, na Ellen White anazungumza sherehe Jumapili kama dhoruba inayokaribia na itaipiga hii movement.
Now, you'll find out that Ellen White often referred to the Sunday law, the crisis, as a storm that's going to break upon this movement. She says, as the storm approaches,
Anasema wakati dhoruba inapokaribia,
a large class, not a small class, not minority of Seventh-day Adventists.
kundi kubwa, kundi kubwa, sio wachache wa Waadventista.
The prophet says a large class, meaning the majority of Seventh-day Adventists.
Nabii anasema kundi kubwa, maana yake wengi wa Waadventista wa Sabato, inaweza kuwa ni mimi au wewe.
This could be me, God forbid. This could be you. She says, as the storm approaches, a large class who have professed faith in the third angel's message.
Anasema kwamba wakati dhoruba inapokaribia, kundi kubwa waliokiri kuamini ujumbe malaika watatu.
There's only one church today on this planet that believes the third angel's message.
Kuna kanisa moja tu chini ya dunia ambao wanaamini ujumbe wa malaika watatu, na hao ndo wanaoamini, na hao ni Waadventista wa Sabato, sio Wabaptisti, sio wa Presbyterian, sio wa Roman Catholic.
At least we profess to believe it, and it's Seventh-day Adventists, not Baptists, not Presbyterians, not Roman Catholics. The only church organization that professes belief in the third angel is Seventh-day Adventists.
Kanisa moja ambao linaamini ujumbe wa malaika watatu ni Waadventista wa Sabato.
So Ellen White said that as the Sunday law is about to break upon this movement in its fury, many of the people inside the church, as they see the crisis coming, they're going to leave the organization.
Kwa hiyo Ellen White anazungumza wazi kwamba wakati sheria ya Jumapili itakapolikumba hili vuguvugu katika ukali wake, wengi wa watu walioko ndani ya kanisa watakapoona vuguvugu linakuja wataondoka.
Why? They're going to realize persecution is coming, that a death decree is coming, that no buy, no sell is coming, that their lives is at stake.
Watagundua kwamba mauaji yanakuja, sheria ya kifo inakuja, hakuna kuuza wala kununua inakuja, maisha yao yatakuwa katika hatari, na tufani itakapokuwa inakuja hakutakuwa na imani kwa Mungu, na wataacha hili vuguvugu.
And as the crisis comes, no faith in God, they leave the movement. And what do they do? They accept the mark of the beast.
Na kipi watafanya? Watapokea alama ya mnyama.
Now, why would a large class who profess faith in the third angel's message?
Sasa kwa nini kundi kubwa linaloamini kwenye ujumbe wa malaika watatu?
Friends, do you understand that what we are studying is a life and death matter?
Unajua kwa nini tunasoma kitu cha kufa na kupona? Wokovu wako uko hatarini, wokovu wangu uko hatarini.
Your salvation is at stake. My salvation is at stake. How we treat this message we're going to study is going to determine whether you're saved or lost.
Jinsi ambao tunajali huu ujumbe, tunakwenda kusoma kwamba inakwenda kuonesha ni jinsi unavyomtumikia Mungu, si kwa sababu nasimama hapa, lakini kwa sababu ipo ndani ya maandiko matakatifu na roho ya unabii.
Not because I'm standing here. It's because it's from the Word of God and the spirit of prophecy. And you must understand, Inspiration says in volume 5 of the Testimonies, page 134,
Lazima uelewe. Unabii unazungumza kwenye gombo la 5 la Shuhuda kwa Kanisa, ukurasa 134,
let ministers and people remember.
acha wachungaji na watu wakumbuke kwamba
What should we remember?
ni tukikumbuke.
Listen to what the prophet says.
Sikiliza unavyozungumza.
Let ministers and people remember that gospel truth ruins if it does not save.
Acha watu na wachungaji wakumbuke ukweli wa Injili, kama hauokoi unaangamiza.
Did we get that?
Umesikiza hiyo?
If the gospel that we are about to study, the Bible, the truth, if it does not save us, Ellen White says, tell the people it's going to ruin them.
Kama ukweli wa Injili ambao tunausoma kama hauokoi, nabii anazungumza wazi kwamba unakwenda kuangamiza watu.
In other words, if I've come to this meeting
Kwa namna nyingine, kama tunakuja katika mikutano,
and I leave this meeting, I'm going to leave if the truth's not accepted, my condition's going to be worse than before I came to this meeting.
ninaondoka katika mikutano na ninaondoka sijaupokea ukweli katika mikutano, hali yangu ya mwisho itakuwa ni mbaya kabla sijaingia katika mikutano.
If I accept this message, then our condition will become much better than when we came here.
Na kama tutapokea huu ujumbe, hali zetu zitakuwa ni nzuri zaidi kabla hatujaja hapa.
Now, merely attending a meeting does not mean there's going to be a blessing.
Na kuhudhuria tu mkutano haimaanishi ya kwamba inakwenda kuwa baraka. Haimaanishi hivyo.
Doesn't mean that.
Ellen White anazungumza wazi ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kaanguka katikati ya mioyo ya watu na katikati yetu, lakini mnaweza kusimtambue wala usimpokee.
Ellen White makes it clear that the Spirit of God can be falling on hearts all around us, but we would not discern it nor receive it. Testimonies to Ministers, that's page 5, 508, 509.
Testimony ukurasa wa 508. Sasa nataka tutazame nukuu sasa, ambayo ni hitimisho la somo letu.
Now, I want to study this quotation at the conclusion of our study. What we're going to be looking at, before I pause and pray, we're going to be looking at Daniel
Tunakwenda kutazama nini kabla tujasimama na kuomba? Tunatazama Danieli
11, verse 40 and 41.
11 aya 40 na 41.
This is our study, and I'm coming back in the afternoon, and I'm going right back to Daniel 11, verse 40.
Hili ni somo letu na nitarudi mchana. Ninakwenda moja kwa moja kwenye Danieli 11:40.
There's many layers of Daniel 11, 40 and 41.
Kuna vitu vingi kwenye Danieli 41.
Many layers. What we're going to see, the fall of communism
Tunakwenda kutazama nini? Kuanguka kwa ukomunisti na kuanguka kwa Waadventista wa Sabato.
and the fall of SDAs, SDA Church, whatever you want to call it.
Kanisa la Waadventista, vyovyote utakavyoita.
This is what we're going to see.
Hii ndiyo tunakwenda kutazama.
This is found in Daniel 11:40 and Daniel 11:41.
Hii inapatikana kwenye Danieli 11:40 na 41.
Someone says, brother, but how dare you say the church is going to fall?
Mtu mmoja anaweza kasema, kaka, ni kwa namna gani kanisa litaondoka?
Not so much the church, but the members.
Lakini simaanishi kwamba kanisa, lakini ni washiriki. Ninakwenda kuelezea, tutakuja tena.
I'm going to explain. We're going to come back and see, look at this quotation more deeply.
Nataka tuangalie nukuu kwa undani zaidi, kwa undani zaidi.
More deeply.
Ellen White anazungumza wazi kwa nini Waadventista wataondoka katika hii vuguvugu.
Ellen White tells me why Seventh-day Adventists leave the movement. If you look at the quotation carefully, she says, as the storm approaches, a large class profess faith in the third angel's message.
Ukitazama kwenye nukuu kwa uhakika, dhoruba inapokaribia, kundi kubwa walioamini katika ujumbe wa malaika watatu.
Now watch it.
Sasa tazama, Neno linalokuja ni lakini.
The very Next word is but. But. So they said, I believe present truth.
Kwa hiyo wanasema kwamba ninaamini ukweli wa leo.
They said, I will go to camp meetings where the church might not approve.
Wanasema kwamba ninakwenda katika mkutano ambapo kanisa linaweza siruhusu.
I go there. I'm willing to accept unpopular truth.
Siko tayari kupokea ukweli usio wa leo.
But something was lacking in their lives.
Lakini kulikuwa na mapungufu katika maisha yao. Wanasema ninamwamini Kristo anakuja, lakini kuna kitu kilikuwa kinapungua.
They say, yes, I believe Jesus is coming, but something's lacking.
Lakini
But have not been sanctified through obedience to the truth.
hawakutakaswa kwa kutii ukweli. Ellen White anaweka kitu vizuri.
Ellen White makes it clear that the issue why many Seventh Adventists will fall, and even the organization will appear as about to fall.
Swala la Waadventista ambao wataanguka, hata organization itaonekana kama inaanguka. Anasema kwamba kwa sababu hawakuwa wametakaswa,
She says the reason why they were not sanctified.
hawakutakaswa.
Not sanctified. We're going to be studying sanctification.
Tutaona na tutasoma kuhusu habari ya utakaso.
I want to give you the end before I even start, lest I might not get to the end of the study because there's too much to cover.
Nataka tusome cha mwisho hata kabla ya kuanza, lakini sitamaliza hili somo kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza.
I want to give you the end of the study.
Nataka tujifunze mwisho wa somo.
I want you to see this word. I'm writing a word on the board.
Nataka niandike kitu chenye maneno manne.
4-letter word.
Upendo.
Love.
Upendo.
You say, what in the world does love have to do with sanctification?
Unasema neno upendo lina maana gani kwenye utakaso?
What in the world does love have to do with preparing for the mark of the beast crisis?
Je, lina maana gani kwenye maandalizi kwa ajili ya alama ya mnyama?
Let me tell you, love has everything to do with it.
Nikwambie kitu kimoja, upendo ni kila kitu.
There's nothing more important when we talk about preparation than love.
Hakuna kitu cha muhimu kwenye maandalizi zaidi ya upendo.
A man can stand, I don't care what he says.
Unajua, mtu anaweza kasema na kasema sijali anachokisema, lakini Paulo alisema, Biblia ilisema hata kama mtu akazungumza katika lugha lakini kama hana upendo ni kama debe tupu.
Do you know Paul says, Bible says, that though a man might speak in tongues, yet does not have love, is a sounding brass or a tinkling cymbal. Though a man might understand the gift of prophecy, have the gift of prophecy, that he might have all the faith, all the knowledge, but if he lacks love, Paul says, I am nothing.
Na hata kama mtu ataelewa kalamu ya unabii, akawa na zawadi ya unabii, anaweza akawa na imani yote, lakini kama atapoteza upendo si kitu.
You might say, but what if I'm an evangelist?
Unaweza ukasema hata kama mimi ni mwinjilisti natoa matendo mema kwa watu.
I give goods to the poor. Paul says that though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to die as a martyr burnt in the fire, and have not love, it profit me nothing.
Paulo anasema hata kama nikitoa vitu vyangu nikawalisha maskini, hata kama nikiutoa mwili wangu uweze kuunguzwa moto, kama sina upendo itanisaidia nini? Kwa maana nyingine, hakuna muhimu kulingana na Wakorinto wa kwanza 13:1-3 cha muhimu kama upendo.
In other words, there's nothing based on 1 Corinthians 13:1-3 more important than love.
Hakuna kingine.
Absolutely nothing.
Mungu ni
God is love.
upendo.
Nothing more important than love.
Hakuna muhimu kama upendo.
And when I'm saying love, don't get me wrong.
Na ninaposema upendo usinifikirie vibaya.
Am I saying that the only preparation is love?
Na simaanishi kwamba maandalizi ni upendo, simaanishi hivyo, lakini namaanisha kwamba huu ni msingi ili kusudi tuweze kujiandaa.
No, not at all. But I'm saying that this is the foundation to build for preparation. If my foundation is not love, I fail.
Kama msingi wangu haujengwi kwenye upendo nitaanguka.
You might say, but brother, you don't understand.
Unaweza ukasema lakini kaka, huelewi, msingi wangu ni huu na huu, lakini sijali msingi wako ni upi.
My foundation is this or that or whatever. I don't care what your foundation. That house is soon to fall.
Hiyo nyumba itakuwa itaanguka mpaka imejengwa kwenye upendo.
That character is about to fall. Unless it's built upon love, you are setting yourself up for a great fall.
Unajiweka mwenyewe kwenye anguko kubwa, na kitakachoniweka nisianguke ni upendo.
Only thing that can keep me is love.
Ni upendo.
Is love. Before,
Kabla
I need to pause and pray, but let's see this.
nataka niache na niombe, lakini tazama hiki.
Do you know what Ellen White says about love?
Unajua nini watu kazungumza ni kuhusu habari ya upendo, nukuu ambayo niliongelea kuhusu habari ya upendo siku za nyuma.
A quotation that I just began to love. I read it a couple of days back and I loved the quotation.
Naipenda hii nukuu.
I read Education, I don't know how many times I read that book.
Nimesoma education, sikumbuki muda gani, lakini wakati huu nimekutana nukuu nikasema hii nukuu ni tamu.
But this time I came across the quotation, I said, Lord, this is sweet. And she spoke about love.
Na nazungumza kuhusu habari ya upendo.
One quotation, Education 114.
Education 114, kwenye kitabu 114,
In the book Education, page 114. I've never, the quotation is the sweetest to me I've ever read.
sijawahi kukutana nukuu. Nukuu ni tamu.
I've read the book many times and I never see the quotation.
Nimesoma kitabu mara nyingi, sikuwahi kukutana na hiki nukuu.
Maybe it weren't yet time for God to impress my heart.
Labda ukoa wakati wa Mungu kufurahisha moyo wangu.
But in the book Education, page 114,
Lakini kwenye education ukurasa wa 114
she says, love's agency has wonderful power.
anasema mawakala wa upendo wana nguvu ya ajabu.
Pause. Pause.
Simama, simama.
Let's digest and eat that slowly.
Ngoja ngoja tuitafuna tuile taratibu.
Love's agency has wonderful power.
Mawakala wa upendo wana nguvu ya ajabu. Umeona?
I know I need power.
Nafahamu nahitaji nguvu, nafahamu watu wanahitaji nguvu, na nabii anasema kwamba upendo wa mawakala una nguvu.
I know people need power. And the prophet says love's agency has wonderful. She doesn't just say love's agency has power.
Hapana, hakusema hivyo, lakini alisema mawakala wa upendo wana nguvu ya ajabu.
She says love's agency has wonderful power. Oh, friends, when we are talking about love, we are talking about wonderful power.
Oh, rafiki zangu, unapozungumza kuhusu habari ya upendo, unazungumza kuhusu habari ya nguvu ya ajabu.
Wonderful power.
Nguvu ya ajabu.
And then she says, love's agencies has wonderful power.
Na alisema kwamba nguvu ya ajabu, na akamalizia kusema kwamba alisema kwamba mawakala wa upendo wana nguvu ya ajabu kwa uungu wake.
And then she concludes by saying this. The quotation was finished, but she concludes by saying this. Love's agency has wonderful power, for it is divine.
Kwa alisema kwamba upendo sio kitu cha kawaida.
So love, she says, love is not your common, ordinary thing.
Upendo alizungumza kwamba ni ina asili ya kiungu, na kwa sababu ya asili yake ya kiungu ina nguvu ya ajabu.
Love, she says, is a divine attribute. And because it's divine, it has wonderful power.
Kwa hiyo sura nzima inazungumza kuhusu habari ya upendo, na anaeleza kuhusu upendo,
So much so that a whole chapter is dedicated to love in the Bible. And then she defines love. She says, the soft answer that turneth away wrath.
na anasema kwamba neno la upole inaweza ikarudisha hasira.
The love that suffereth long and is kind.
Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hufunika wingi wa dhambi.
The charity that covers a multitude of sins.
Alisema kwamba ni lazima tujifunze hili somo la upendo.
She says, should we learn this lesson of love, with what power, again, with what power would our lives be gifted
Kwa nguvu ipi? Kwa nguvu ipi maisha yetu yangepatiwa zawadi kwa ajili ya uponyaji?
for healing?
Anasema kwamba tunaweza kuwa sehemu ya kuponya katika dunia hii popote tutakapoenda, kama tutakuwa na upendo.
So she says that we can be a healing balm in this world, wherever we go, if we just have love. What kind of love? Love that suffers long with the mistakes of others.
Upendo huvumilia mengi.
Even though you know they've wronged you, and 100% you're right, they've wronged you, but you're willing to suffer long.
Hata kama unajua kwamba amekosea, hata kama asilimia kubwa uko sahihi, lazima uvumilie kwa sababu na upendo.
Why? Because you love. When somebody is speaking to you angrily and you want to speak back to them, but you realize, because of love, I'm not going to do that.
Kama mtu anakuongelesha kwa hasira na unahitaji kuzungumza tena, unatambua kwamba sababu ya upendo hurudishi.
You give a soft answer.
Unamwambia majibu laini.
A love that even though someone has sinned against you, you're willing to overlook their mistakes and failures and faults.
Upendo, hata kama mtu amekukosea, uko tayari kuangalia makosa yao na kuyaacha.
We might talk present truth.
Tunaweza kuwa tunazungumza ukweli wa sasa, tunaweza kuamini dhoruba inakuja, lakini kama tunakosa upendo katika familia zetu, hatuko tayari.
We might profess to believe a crisis is coming. But if we fail with this love inside our home, we are unprepared. Love must be exhibited in the home.
Upendo lazima uonekane katika familia. Sasa tunaweza kuwa tumefanya makosa, sawa, tunakuwa, lakini Ellen White anasema kwamba
Now, we might make mistakes, all well and good, we are growing. But Ellen White says, what are the exact words?
neno la gani hili, nimesahau neno lake halisi.
I just forget the exact words in Steps to Christ.
Anasema
She says,
kwamba
misdeeds here and there does not make us that we are not a Christian.
tulichokosea hapa na pale haimaanishi kwamba sisi sio Wakristo.
So it's possible to make misdeeds, but she says that does not mean you're not a Christian.
Inaweza kuwa tumekosea, lakini haitufanyi kuwa tusio Wakristo.
But the end goal is we need to come to a place where love completely
Lakini mwisho wake lazima tufike kwenye sehemu tulipo na upendo wa kweli.
lives
Upendo
and is manifested within our homes and within our lives.
uonekane katika familia zetu na katika maisha yetu.
Inspiration says, she concludes the quotation.
Nukuu inasema kwamba, anapomalizia anasema kwamba
She says that this love would transform our lives.
upendo huu
Exact what the prophet says.
unabadilisha maisha yetu.
This love would transform our lives and would make this very earth a likeness and foretaste of heaven.
Kila anazungumza wazi, upendo unabadilisha maisha yetu na unaifanya hii dunia kuwa kama sehemu ya mbinguni.
So Inspiration is saying that if I experience this love now, she says I can have heaven today while it's on earth.
Kwa hiyo nukuu inazungumza wazi kwamba kama nitakuwa na upendo, anasema kwamba nitakuwa na mbingu katika nchi.
This love denies itself for the benefit of others.
Kwa hiyo upendo unaojikinai wenyewe ni unakuwa faida kwa wengine.
And I tell you, that's how peace and joy come to the soul.
Ninawaambia hivyo ndivyo jinsi furaha na amani huja katika nafsi.
I'm going to pause and pray.
Ninakwenda kuishia hapo na kuomba, lakini nataka utazame hii inazungumza kuhusu habari ya utakaso, ni kwa jinsi gani tunaweza kupata utakaso kwenye upendo.
But I want you to see this. We're talking about sanctification. You say, brother, how in the world did you get to love? Sanctification. Look at the quotation, and then we pause and pray. Acts of the Apostles 5:65.
Matendo 565.
True sanctification means perfect love.
Utakaso wa kweli unamaanisha upendo kamili.
Full stop. I'll stop right there.
Mwisho, na ninaishia hapo. Utakaso unamaanisha upendo kamili.
Sanctification means perfect love. In other words, if I'm going to get ready for the mark of the beast crisis, this very crisis, the reason why many leave the movement not sanctified, why?
Kwa maana nyingine, kama nataka niwe tayari kwa ajili ya alama ya mnyama, hii dhoruba, sababu ambayo wengi wataondoka katika hiki kitu kwa sababu ya kutokutakaswa ni kupungua kwa upendo.
Lacking love. Remember what Jesus says in Matthew chapter 24?
Kumbuka alichozungumza Yesu kwenye Mathayo 24, alisema kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi
He says, because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold.
utapoa.
And they'll start betraying. A brother betray brother, sister, sister, husband, wife.
na wataanza kusalitiana, dada na dada, kaka na dada, kwa sababu wanakosa upendo, kwa sababu wanakosa upendo.
Why? They lack love. Lack love. What we're going to be studying is sanctification, preparation for the crisis.
Tunakwenda kusoma nini katika utakaso kwa ajili ya maandalizi ya dhoruba?
Daniel 11 verses 40, the fall of communism.
Danieli 11:40, anguko la ukomunisti.
Daniel 11:41, the fall of the SDA church members.
Danieli 11:41, anguko la Wasabato.
Let me say it like that. Majority will fall at the mark of the beast crisis.
Wasabato wa wengi wataanguka wakati wa jaribu la sheria ya Jumapili.
And I'm suggesting today,
Na nakwenda kupendekeza leo 2025,
2025, we're in Daniel 11 verse 40.
Danieli 11:40, Danieli 11:41 inaenda kuonesha ya kwamba sheria ya Jumapili.
Daniel 11:41 is going to prove National Sunday Law, Mark of the Beast. I want us to pause now.
Nataka tusimame kwanza, wale wanaoweza tupige magoti tuombe kwa ajili ya neno la uzima.
Those who can, let us reverently kneel for loving Father,
Baba yetu mpendwa,
we humbly come before your righteous and holy throne.
tunakuja kwako kwa unyenyekevu.
We, Lord, we are children.
Sisi Baba ni watoto, hatujui namna ya kuingia ndani na kutoka nje,
We know not how to come in nor to go out. And therefore we are pleading, Lord, for your guidance now as we study into your word.
na hivyo tunasihi Mungu kwa ajili ya ulinzi wako tunaposoma neno lako.
I'm pleading, Father,
Tunasihi Baba
that you would bring deep conviction to our hearts.
ulete usadikisho katika mioyo yetu.
You said in your word
Umesema katika neno lako,
that when the truth is proclaimed,
neno lako linapotangazwa
it would lead us to tremble.
litatuleta kutetemeka.
The effect of your spirit would lead us to tremble for our condition.
Madhara ya Roho wako yataleta si kutetemeka kwa ajili ya hali yetu.
And Father, so much
Na Baba, zaidi
of the time, Lord, we have the Laodicean conception
muda tulionao Baba, kwa hali yetu ya Laodikia,
that our condition is well,
hali yetu pia
and yet it is not well with the soul.
na bado si salama kwa afya yetu.
Please awaken us, Lord.
Tafadhali tuamshe Baba yetu, na ninasihi Mungu,
And then I plead, may your Son be uplifted, that our hearts might be drawn.
acha mwanao ainuliwe ili mioyo yetu ivutwe kwake.
May we see that there is a remedy for our sin-sick souls, and that none of us need to be found wanting, that there's sufficient blood to cleanse and to save, that there's a fountain, O Father, filled with blood drawn from Emmanuel's veins, that sinners plunge beneath that flood can lose all their guilt and stains.
Tunatamani tuone tiba kwa ajili ya nafsi zetu, na mmoja kati yetu hapaswi kukutwa amepungua, na damu ya Yesu Kristo inatosha kutusafisha na kutuokoa. Pale kuna kisima Baba kilichojazwa na damu kutoka kwa mishipa ya Emmanuel, ambapo mzambi akidumbukia katika hayo mafuriko asafishwe na madoa yote.
Please save us, Lord.
Tafadhali Baba, tuokoe Mungu.
Bless us now and abide with us,
Tubariki sasa na kuwa nasi,
for we ask this in Jesus' name.
na tunaomba hili kwa jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Come with me to the book of Daniel.
Njoo kwenye kitabu cha Danieli.
We're going to Daniel,
Tunakwenda kwenye Danieli
the 11th chapter.
sura ya 11.
Daniel chapter 11.
Danieli sura ya 11.
We are going to verse 41.
Tunakwenda kwenye aya ya 41.
Daniel 11, verse 41.
Danieli 11 aya ya 41.
Daniel 11, 41.
Danieli 11:41.
Daniel 11, verse 41.
Danieli 11 aya 41.
Now, before I read Daniel 11, 41, 40, remember we spoke about this book, Project 2025, yesterday.
Sasa kabla sijasoma Danieli 11:41, kumbuka tulizungumzia kuhusu habari hiki kitabu Project 2025 jana tulikisoma kama utangulizi wake.
We mentioned, we introduced this. We showed that the current shutdown in America, the government is shut down.
Tulionyesha kwamba kufungwa kwa Amerika kwa sasa, napozungumza tayari serikali ya Amerika imeshafungwa, na kila serikali haiwezi ikaendelea kwa muda mrefu kama serikali imefungwa.
As I'm speaking, America's government is shut down. And every government's nation cannot exist for long when a government is shut down. We showed yesterday that the shutdown in America, the government shutdown, is linked to this book called Project 2025,
Tulionyesha kwamba jana kufungwa kwa Amerika inaelekeana na kitabu hiki cha Project 2025 ambapo iliandikwa na organization inayoitwa Heritage Foundation.
which was written by an organization called the Heritage Foundation.
The Heritage Foundation has one great purpose.
Heritage Foundation wana lengo kubwa moja.
It's not, Heritage Foundation is not some small foundation.
Heritage Foundation sio taasisi ndogo, ni taasisi kubwa katika Amerika ambayo ina ushawishi mkubwa katika serikali.
This is a big organization in America that has a lot of influence in government.
Hiki kitabu
This book has Trump's name numerous times.
Trump amekisema mara nyingi.
And by the way, we showed that almost 50% of these laws have been signed into law by Trump.
Hata hivyo, tunaonyesha kwamba 50% ya sheria hizi tayari zimeandikwa na zimeshawekwa kwenye sheria na Trump.
We showed you that on page 622, the Department of Labor,
Tulionyesha kwamba ukurasa wa 622 Department ya Labor
they call for Congress, the state, to enforce communal rest, and that day should default to Sunday.
imeita serikali kuu ili kusudi kuweza kushinikiza kupumzika, na hiyo ndiyo inayokwenda kwenye sheria ya Jumapili kwenye Project 2025.
In Project 2025, a call for a Sunday law.
Kuitwa kwa sheria ya Jumapili inapendezesha sana.
Very interesting.
Rafiki zangu, kama tungekuwa na muda ningeonyesha kwamba 2025 inazungumza wazi kwamba mwaka huu ni mwaka wa kinabii katika Biblia.
Friends, if we would have time, I would show you that the year 2025, biblically speaking, is a highly prophetic year. Not my words, Bible says that.
Sio maneno yangu, ni Biblia inazungumza hivyo.
That from actually 2020, but 2025 in a special sense brings us to the borders of the eternal world.
Kutoka 2020 mpaka 2025 kiukweli inatuleta katika mipaka ya ulimwengu wa milele.
Bible says that. Ellen White affirms that.
Biblia inasema na Ellen anathibitisha. Sio kusema kwamba ulimwengu unaisha 2025, lakini tunaingia kiuhalisia katika nyakati za mwisho za dunia hii.
Not to say that the world ends in 2025, but we we've entered into the final phases of this earth's history. Bible says that.
Biblia inasema hivyo, tunaweza kuthibitisha hicho na kwenda ku play clip.
We can prove that. I'm going to play a clip. I want you to listen to the purpose of Heritage Foundation.
Sikiliza, sikiliza Heritage Foundation ikiongoza anasemaje.
Listen to their, what's their goal, what's their aim, what's their purpose.
Sikiliza malengo yake ni yapi. Sikiliza, sikiliza.
Listen.
Begin with the background.
Katika usuli Project 2025 ukirudi mwaka 1973 ambapo Heritage Foundation ambayo ipo Washington DC, lengo lao ni kuiweka Amerika kuwa katika hali ya Ukristo.
Project 2025 dates back to 1973. That's when the Heritage Foundation, based in Washington, D.C., was founded. Their mission, to mold America into a more Christian and conservative state.
What was the purpose of Heritage Foundation?
Ni lengo la Heritage Foundation ni kuiweka Amerika katika hali ya Ukristo.
To mold America into a what? Into a Christian state.
Katika maana nyingine ni kufanya Amerika
In other words, to make America
kuwa katika system
a system of church,
ya dini,
state union.
katika state ya dini. Hilo ndilo lengo ya Project 2025 Heritage Foundation, ni kusababisha muunganiko kati ya dini na serikali.
This is the purpose of Project 2025, Heritage Foundation, is to cause the union of church and state.
Sasa sikiliza Ellen alichokizungumza kuhusu habari ya muunganiko wa dini na serikali kwenye Pambano Kuu 445.
Now, what does Ellen White call this union of church and state? In Great Controversy 445, she says when the leading churches of America
Anasema kwamba wakati makanisa makubwa ya Amerika yanapoungana katika vipengele hivyo vya mafundisho wanavyovishikilia kwa pamoja, ndipo yatakaposhawishi serikali kulazimisha amri zao za kukubaliana na taasisi zao.
shall unite upon such points of doctrine as held by them in common, shall influence the state to enforce their decrees and sustain their institutions.
Ndipo Amerika ya Kiprotestanti itakapokuwa imeunda sanamu ya utawala wa Kirumi.
Then will Protestant America have formed an image to the Roman hierarchy.
Kwa hivyo nasema kwamba jinsi gani sanamu inatengenezwa wakati ambapo dini ya serikali inaunganika, na nasema kwamba inatokea ambapo sanamu ya mnyama haijatengenezwa, bado haijatengenezwa.
So Inspiration says how the image is formed is when church unites with state. She says when that happens, that's the image of the beast. Now let me say this, the image of the beast is not yet formed. Not yet formed.
Nitajuaje kama imetengenezwa? Biblia inazungumza wazi kwenye Ufunuo 13:15,
How do I know that? The Bible says in Revelation 13 verse 15, that he, the state, had power to give life unto the image of the beast.
akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
That the image should both speak and cause that as many as would not worship the image of the beast should be killed. How I know it has not yet been formed?
Nafahamuje kama imeshatengenezwa? Kwa sababu inapotengenezwa kuna ibada ya lazima, na ibada ya lazima itasababisha kifo kwa wale ambao hawataabudu.
Because when it's formed, there's worship in force. When worship's in force, you will be killed if you don't go along. Question: has America enforced worship already, Sunday law?
Swali: je, nchi ya Amerika tayari imeshalazimisha ibada?
Has it done that? Not yet.
Sheria ya Jumapili tayari? Bado.
National Sunday law, not yet. That means the image has not yet been formed.
Kama sheria ya Jumapili haipo, pia hata sanamu ya mnyama bado haijafanyika.
When we know the image is formed, is when church and state unite, yes, but they give birth to the child of the papacy.
Tutajuaje kama tayari? Ni pale ambapo dini na serikali zitaungana, ndio, ili kusudi kuweza kuzaa mtoto wa upapa.
Ellen White calls Sunday the child of the papacy.
Ellen White anazungumza sheria ya Jumapili, mtoto wa upapa, sio mtoto wa Mungu, ni mtoto wa upapa.
Not the child of God, the child of the papacy. Now, National Sunday law is Seventh-day Adventist.
Sasa sheria ya Jumapili ya kitaifa, sasa tufanye hivi, national ni sawasawa na state.
National is a state. Actually, let me do it like that.
Acha tufanye hivi, tuache nation,
Let's skip national so that we can all see it better. Law is state.
tuandike sheria ni sawasawa na state, alafu ibada ya Jumapili ni sawasawa na church.
Sunday worship is church. So in the name National Sunday Law, you see church and state union.
Kwa hiyo tukisema jina National Sunday Law inamaanisha dini na serikali.
This is what we see. So the image of the beast is only fully formed when America enforces a Sunday law.
Kwa hiyo sanamu ya mnyama itatengenezwa Wakati ambapo Amerika inashinikiza sheria ya Jumapili, lakini tunaweza kuona tunapoona muunganiko kati ya dini na serikali, tunapoona dini na serikali zinakuja pamoja, tujue kwamba kuna kitu kimoja: dini mwanamke, state mwanaume, na wanapokutana watu inaitwa ndoa, lakini sasa hawajaoana.
But we can see as we are heading towards the Sunday law, church and state will come together. When we see church and state coming together, we must know one thing. Church, female. State, male. When two people come together and they married, and they unmarried now, but I'm saying when two people come together and they married, this union is, God calls this fornication.
Lakini hii anahitaji inaitwa uasherati, kwa sababu kibibilia anaita uasherati.
Biblically, God calls the union of church and state fornication.
Muunganiko kati ya dini na serikali ni uasherati, sababu Mungu hajaruhusu huu muunganiko kati ya dini na serikali.
It's not a sanctioned union by God.
Na Mungu anaporuhusu huu muunganiko anaita ndoa.
When God sanctions a union, you call that marriage.
Na kama hajakubali huu muunganiko na watu wakaja pamoja, muunganiko huo utaitwa uasherati.
When he doesn't sanction a union and people come together, you call that fornication.
Hii Mungu anaita uasherati.
That's God calls fornication.
Kanisa mwanamke, nchi mwanaume, kuja pamoja.
Church, female, state, male, coming together. We're going to prove it Bible. We're going to get there.
Na tunakwenda kuangalia katika Biblia, na Biblia huita uasherati.
The Bible calls that fornication. Now, when two people come together,
Sasa watu wawili wanapokuja, swali,
question, is it possible that the woman can get pregnant if two people come together, and whether husband or wife or not husband and wife?
kuna uwezekano wa mwanamke kupata mimba wanapokuja wawili pamoja, mme na mke, hata kama sio mme na mke?
Is it possible for pregnancy to take place?
Je, kuna uwezekano kwa mimba kutokea? Ndiyo.
Yes. Now, whose child does God say is the child
Sasa huyo mtoto Mungu anamsemaje?
when these two come together?
Wanapokuja pamoja na kutoa dini na serikali zitapokuja pamoja na kuzaa na mimba kutokea.
It's going to give birth. When church and state come together, it gives birth. There's a pregnancy takes place and a birth happens. And the birth that happens, when we know the image is formed, the union of church and state will equal child of papacy.
Na tunafahamu ya kwamba sanamu itakapotokea, muunganiko kati ya dini na serikali watakuwa wametoa mtoto wa upapa. Ellen White anatumia hili neno kueleza vizuri kuwa ni mtoto wa upapa kwenye matokeo siku za mwisho, na hapa chimbuko lake ni katika Roman Catholic.
Ellen White uses these exact words in the book Country Living, where it's Lost Events. She calls the Sunday law child of the papacy, meaning that it has its ground root from the Roman Catholic Church.
Sheria ya Jumapili.
Sunday law. Now, I want you to see, I'll come back to all of this.
Sasa nataka turudi, nataka tutazame hii, nataka tutazame haraka.
I want you to see this quickly. My.
Mimi. Oh, mimi.
Oh my. Look at the date, October 19, 2025.
Tazama tarehe Oktoba 19, 2025
I'm showing you something fresh.
na kuonesha kitu kipya. Kevin Roberts.
Kevin Roberts. You might say, who in the world is Kevin Roberts?
Unaweza kujiuliza Kevin Roberts nani katika maandishi?
He's the founder of the Heritage Foundation.
Huyu ni founder wa Heritage Foundation.
That's Kevin Roberts, the founder.
Kevin Roberts ndo mwanzilishi.
Kevin Roberts called for the Christian conquest of the USA and Europe is rooted in papal crusades and Marian devotion.
Kevin Roberts anaita wito kwa ushindi wa Kikristo wa Marekani na Ulaya zinazotokana na vita vya upapa na ibada ya Marian.
You say, what in the world is this talking about?
Unaweza ukasema ni nini akizungumza Kevin Roberts?
Kevin Roberts is saying that the church must control the state.
Kwamba dini lazima iongoze serikali, ni lazima iendeshe serikali kweli kweli.
It must have full control of the state. And what does the book say must happen when the church controls the state Sunday?
Nini kitabu kinasema itokee kusudi dini iongoze serikali?
We show you that. But I'll come back to all of this.
Nitakuja hapo.
Come back to all of this. Come, oh, you're going to see something interesting.
Njoo uone hiki kitu. Njoo uone kuna kitu hapa.
Come back to this.
Njoo uone kuna kitu hapa.
You know who's this man?
Unamfahamu huyu mtu?
Mr. Donald Trump, President of the United States of America.
Donald Trump, rais wa nchi ya Amerika.
Do you know this man almost got assassinated?
Unamfahamu huyu mtu kwamba kuna wakati alitaka kuuliwa.
Bullet was shot. I believe there were some powers at work.
Nina imani kulikuwa na nguvu za kufanya kazi, na aliondoa kichwa chake,
And he moved his head. Bullet grazed him, grazed his hair.
risasi ikampuliza.
Do you know what Trump believes now is his mission?
Unajua Trump anaamini nini?
He believes God saved him. And do you know what he believes is his mission now in order to thank God for saving him?
Anaamini Mungu alimwokoa. Na unajua kwamba lengo lake ni kumshukuru Mungu kwa kumwokoa.
I want you to hear.
Nataka usikilize. Nilisema lete hiyo chati nione hapa, shusha chini. Ilikuwa ni bahati, labda ni bahati, labda sio baraka, labda kule juu. Kicheko, labda.
He looked at me and said,
Alinitazama na akasema kwamba wewe ni mtu mwenye baraka sana. Nikasema, lakini nikasema hawezi kuamini.
but he couldn't. You know the nicest thing when people say, God, God came down and he saved you because he wants you to bring America.
Unajua hiki kitu kizuri mtu anaposema ni Mungu, na Mungu alikuja chini na kuniokoa kwa sababu anataka urudishe Amerika nyuma.
So many people said
Kwa hiyo watu walisema hivyo.
Did you hear what the man said?
Umemsikia huyu mtu akizungumza kwamba Mungu alimwokoa ili kusudi aweze kurudisha Amerika kwa Mungu.
God saved him so that he can bring America back to God. Union of church and state.
Muunganiko kati ya dini na serikali.
Listen again, Mr.
Rais Trump anasema hivi, kwa sababu ninyi ndio watu tunataka kusikia
Trump.
Because you're the people we want to hear from.
kutoka kwenu, tunataka kusikia kutoka kwao, sitaki kusikia kutoka kwa watu wengi.
We want to hear from you. I don't want to hear from a lot of
Nasikia kutoka kwa watu wengi sana.
I hear from too many people.
Ninyi ndio watu tunaowaheshimu.
You're the people we respect. Franklin is incredible.
Kiukweli ni ajabu.
All of the people that are up here, I want to hear from these people.
Watu wote walio hapa juu, ninataka kusikia kutoka kwa watu hawa, na wanatoka kwa mahali tofauti kuliko mimi.
And they come from a different place than me. I come from a business place where there's a lot of rough people, bad people, not really religious people.
Natoka mahali pa biashara ambayo kuna watu wengi wakorofi, watu wabaya, si kweli watu wa dini.
There are some, but you're the people that I want to hear.
Kuna wengine, lakini ninyi ndio watu ambao hamtaki kusikia.
That's why we go to church on Sundays, and we go to wherever we are to listen to people of faith.
Ndio maana tutakwenda kanisani Jumapili na tutakwenda popote tulipo kuwasikiliza watu wa imani. Na ilikuwa ya kutisha.
And it was horrible.
Nikasema, unamaanisha niliposikia hivyo, na nikawaambia watu wengine hivyo, ina maana kwamba tunapaswa kuwa watu wenye nguvu za duniani.
I said, when I heard that, and I said to the that means that you should be the most powerful people on earth, in a sense.
Mmemsikia
And yet
You hear that?
Trump anasema kwamba dini katika nchi ya Amerika lazima iwe na nguvu kuliko watu wengine.
Mr. Trump said that the church in America should be the most powerful people on the earth.
Ufunuo 13:15.
Revelation 13 verse 15.
Alikuwa na nguvu akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama.
He had power to give life.
Rafiki zangu, nawaambia tupo kwenye mipaka ya umilele, mipaka ya umilele.
Friends, I tell you, in the borders of the eternal world. On the borders, on the borders. Now I'm going to come back and show you what this man just said.
Ngoja nirudi tena nyuma nionyeshe huyu mtu ni nani. Unaweza ukamfahamu huyu mtu.
You might not know who's this man. Let me show. Where's my clip?
Ngoja nione, huyu ni nani?
Where's my clip? Where's my clip?
Clip yangu iko wapi? Mnafahamu huyu mtu?
This man is going to be very instrumental in bringing the Sunday law in America.
Huyu jamaa anatumiwa kama chombo kuleta dini ya Amerika.
We're gonna speak about him.
Tutaona, tutajifunza kuhusu yeye, na ameshathibitishwa huyu mtu.
He was just confirmed. You might say, I don't know the man.
Unaweza ukasema kwamba simjui huyu mtu, tutajifunza kuhusu huyu mtu
We're going to speak about the man. He directly and specifically is calling for a Sunday law.
moja kwa moja na kwa upekee. Anaita sheria ya Jumapili, na Trump alimuita kwa sehemu ya serikali yake.
And Trump just elected him to be a part of the government.
Tutaona hicho kitu, lakini kabla ya hapo, Daniel sura ya 11.
We're going to prove that. But before that, Daniel chapter 11.
Daniel sura ya 11.
Daniel the 11th chapter. I want us to see Daniel the 11th chapter.
Nataka tuone Daniel sura ya 11. Sasa kabla sijaenda kwenye Daniel 11, nina maswali kwa leo kuwepo jana.
Now, before I go into Daniel 11, just some questions for those who were here yesterday. We know more have come, but for those who are here yesterday,
Najua mengi nimejifunza, nataka kwa wale waliokuwepo jana, mnaweza mkanikumbusha ni nani mfalme wa kaskazini kulingana na aya 30, kulingana na Ellen White na somo letu kwa jana?
can you remind me who is the king of the north? At least from verse 30, based on Ellen White going forward, who is the king of the north? Based on Ellen White and our study yesterday.
Mfalme wa kaskazini ulineka Ufaransa kwa mfalme wa kusini.
King of the north. Yes. You write France for the king of the south. So king of the south, in 1798, the king
Mfalme wa kusini katika mwaka 1798, mfalme wa kusini katika mwaka 1798 alikuwa ni Ufaransa.
of the south in 1798 was France. But what made France the king of the south was the young man.
Lakini nini kilimfanya Ufaransa kuwa mfalme wa kusini?
Where's the young man?
Ilikuwa ni nini?
Atheism.
Ilikuwa ni ukana Mungu.
It was atheism.
Ulikuwa ni ukana Mungu. Ukana Mungu. Kwa hiyo mfalme wa kusini
Atheism. So king of the south, which was literally Egypt,
ambaye alikuwa ni Misri kwa uhalisia, na Misri ilimkataa Mungu, ilikataa uwepo wa Mungu, ukana Mungu.
and Egypt denied the existence of God, atheism.
Na mwaka 1798 ambao ni mfalme wa kusini alikuwa ni Ufaransa, lakini kwa sasa mfalme wa kusini sio Ufaransa.
And in 1798, the king of the south was France. But today the king of the south is not France. We're going to study it in our next session.
Tutasoma katika somo lijalo.
Who was the king of the south in 2025?
Je, mfalme wa kusini nani katika mwaka 2025?
We're going to show you clearly who is the king of the south in 2025 and how the war in Ukraine, Russia, is found in Daniel the 11th chapter.
Tunakwenda kusoma vizuri kabisa ni nani mfalme wa kusini 2025 na jinsi gani vita Ukraine na Russia inapatikana kwenye Danieli 11.
The Bible prophesied this.
Biblia imetabiri hicho kitu.
But who was the king of the north? Based on our study yesterday, we saw that king of the south, atheism, and in 1798 was France.
Lakini nani mfalme wa kaskazini? Kulingana na somo letu jana, tumegundua kwamba mfalme wa kusini alikuwa ni Ufaransa mwaka 1798, lakini mwaka 2025 mfalme wa kusini sio Ufaransa, ni nchi nyingine.
2025, king of the south is not France. It's a different nation. Now tell me, king of the north, who did we see was the king of the north that exalts himself above all that is called God or that is worshipped?
Sasa niambie, ni nani mfalme wa kaskazini tuliyemuona ambaye anajiinua kwa kila kitu kiitwacho Mungu wa ibada? Ni upapa.
Papacy. Thank you so much. That's in Daniel 11:36.
Asante sana.
But we looked at the attributes persecuting God's people, changing God's law, the Sabbath,
Hiyo ni Danieli 11:36. Lakini tulitazama pia kwamba iliwaua watu wa Mungu na kubadilisha sheria ya Mungu ni Sabato,
setting up the union of church and state, military might on its side.
lakini pia inakwenda kutengeneza muunganiko wa dini na serikali.
We looked at all of that.
Tunaona pia nguvu za kijeshi katika sehemu yake kutoka Danieli 11:30 mpaka 40.
From Daniel 11 verses 30 all the way down to verses 40, we saw it fulfilled in no other power but the papacy, the king of the north.
Tuliona kwamba hakuna nguvu nyingine zaidi ya upapa, mfalme wa kaskazini.
So king of the south, atheism, king of the north,
Mfalme wa kusini ni ukana Mungu, mfalme wa kaskazini upapa.
papacy. Now,
Sasa
one more question.
swali jingine.
Yesterday we studied the glorious land, that in verse 41, it says that the king of the north shall enter into the glorious land.
Jana tumejifunza nchi ya uzuri. Katika aya 41 inasema kwamba mfalme wa kaskazini ataingia katika nchi ya uzuri.
Can you remember who is the glorious land, or what nation is the glorious land?
Je, nchi ya uzuri ni ipi na ni nchi gani hiyo?
The United States of America.
Ni nchi ya Amerika.
Kumbuka tuliona quotation
Let's see if I got my quotation.
In with the background.
Huh. Not here.
Haipo hapa.
Ah, there's it.
Hii hapa. Hii hapa.
There's it. Maranatha 193, the Lord has done more for the United States than for any other country upon which the sun shines.
Maranatha 163, Mungu amefanya makubwa kwa nchi ya Amerika kuliko nchi nyingine chini ya dunia.
We show that the nation that, as she says, most favored is the United States of America, glorious land.
Tuliona hiyo kwamba nasema kwamba nchi iliyojaliwa ni nchi ya Amerika.
So, for space, I have to rub out some of this.
Kwa hiyo ngoja nifute hapa kwa ajili ya nafasi. Sasa tuweke nchi ya uzuri ambayo ni Marekani, na mfalme wa kusini ni Ufaransa 1798.
Now, let's put down the glorious land. So we have King of the North, papacy, King of the South, atheism. 1798, it was France. But the glorious land,
Lakini nchi ya uzuri ni nchi ya Amerika.
America.
Ngoja nitoe ushahidi kwenye Biblia.
Let me just give a witness, Bible. That's Ellen White, but let me show biblically that the glorious land, biblically, in its first application, applied to Canaan.
Hiyo ni Ellen White kibiblia. Nchi ya uzuri kibiblia kwa mara ya kwanza inaonekana kwa nchi ya Kanani. Kwa matumizi ya pili wakati wa mwisho ni nchi ya Amerika.
Second application at the end of time, it applies to the United States of America. Come with me in your Bible to Ezekiel 20.
Njoo kwenye Biblia kwenye Ezekiel 20.
Before we fully get into Daniel 11, Ezekiel 20.
Ezekiel 20 kabla tujaingia kwenye Daniel 11.
I want us to see Ezekiel chapter 20, verse 15, speaking about the glorious land,
Nataka tuone Ezekiel 20 aya 15 inazungumza kuhusu habari ya nchi ya uzuri
which was Canaan.
ambayo ilikuwa ni Kanani.
It says in Ezekiel 20, verse 15, yet also I lifted up mine hand unto them in the wilderness, that I would not bring them into the land which I had given them.
Inasema kwamba kwenye Ezekiel 20:15, tena naliwainulia mkono wangu jangwani, ya kwamba sitawaingiza katika nchi ile niliyokuwa nimewapa,
There's that word land. Flowing with milk and honey, which is the glory of all lands.
ijayo maziwa na asali, ambayo ni utukufu wa nchi zote.
So Canaan, God called it the land that was the glory of all lands because he had specially blessed it.
Kwa hiyo Kanani Mungu aliita nchi ya uzuri kwa sababu ilikuwa na baraka za kipekee.
Can we see that? He had blessed it, so it was the glory of all lands.
Umeona hiyo? Ilikuwa na baraka za kipekee.
My question today, which land has God blessed the most today?
Swali langu ni hili: ni nchi gani ambayo Mungu amebariki sana kwa sasa?
The United States of America. Listen to what the prophet says.
Ni nchi ya Amerika.
She says the greatest and most favored nation upon the earth is the United States.
Ni nabii wa Mungu amezungumza, anasema kwamba nchi kubwa na iliyopendelewa chini ya dunia ni nchi ya Marekani.
I never write that and I wouldn't write that, but the prophet wrote that.
Sikuandika hivyo, aliandika nabii.
She says that I believe it, that the United States is the most favored and the greatest nation.
Amesema kwamba naamini ya kwamba nchi ya Amerika ndiyo nchi inayopendwa na kubwa. Kama Mungu alivyoibariki Kanani, leo Mungu amebariki Marekani.
So as God favored the Canaan land, today God has favored the United States.
Kwa hiyo nchi ya Marekani ndiyo nchi ya uzuri.
So the United States is the glorious land.
Unaweza ukatazama katika aya 16 pia.
We can see that in verse 16 as well.
Si ni kusoma ya 16, lakini huyo ni ushahidi wa pili.
I'm not going to read verse 16, but that's a second witness.
Aya 16, nchi tukufu kuliko zote.
Verse 16, the glory of all lands. You'll see that in verse 16.
Utaona hiyo katika aya ya 16.
Now, we've established what we studied yesterday.
Sasa tumeshatengeneza msingi wa kila ambacho tujifunza jana.
We haven't yet started our study. We never start.
Hatujaanza kusoma somo la leo, bado hatujaanza.
We didn't start now.
Tunakwenda kuanza sasa.
But yesterday, we're speaking of yesterday, glorious land America, King of the North, from verse 40, from verse 30, Ellen White says it's the papacy.
Tumesoma kuhusu habari ya jana, nchi ya uzuri ni Amerika, mfalme wa kaskazini. Katika aya 30 Ellen White anasema ni upapa.
A power is introduced, she mentions, and this power specifically is the papacy in which history will be repeated.
Nguvu iliyoanzishwa na nguvu hiyo inataja upapa, ambapo pia historia itajirudiwa.
So this as we proved yesterday using the Bible and spirit of prophecy.
Hapo tuliona kwa jana kulingana na Biblia na roho ya nabii.
This was proved.
Hiyo ilithibitishwa.
Ellen White says it, all three of these three we have on the board, Ellen White affirmed it.
Ellen White anasema kwamba na hivi vitatu katika hivi vitatu vyote tunavyo katika ubao. Ellen White kathibitisha.
What today we are looking at now
Leo tunatazama nini?
is the fall of communism and the fall of the SDA.
Tunatazama anguko la ukomunisti na anguko la usabato.
Now,
Sasa
I want to suggest this.
nataka kupendekeza hiki.
Hear what I'm going to say.
Nini nataka kuzungumza?
The Sunday law, which is the mark of the beast,
Sheria ya Jumapili ambayo ni alama ya mnyama
could never be enforced
isingeweza kutangazwa
in its fullest sense
katika uhakika wake
only after the year 1991.
baada tu ya mwaka 1991.
The Sunday law could only come in its fullest sense after 1991.
Sheria ya Jumapili ingekuja katika wakati wake baada ya mwaka 1991.
Someone says, how do you know that? I'm going to show you Bible.
Mmoja anaweza kasema umejuaje na kwenda kuonyesha Biblia.
Someone might say, but in 1888, one day a Sunday law coming.
Mtu mmoja anaweza kasema mwaka 1888 sheria ya Jumapili ilikuwa inakuja.
Yes, that's true.
Ni kweli, lakini Biblia anasema isingefika kwa hakika.
But biblically speaking, it couldn't fully come. Not the time yet.
Muda wako ulikuja fika.
Ellen White actually said, we do not believe the time has come for our religious liberty to be stripped.
Ellen White anazungumza wazi kwamba hatuamini kwamba wakati umefika ambapo uhuru wetu wa dini utaondolewa.
Even though the prophet said that in 1888 the Sunday law was coming, she says we don't believe it's the time.
Hata kama aliamini kwamba 1888 sheria inakuja, lakini hakuamini kama ni muda wake.
So even she knew, even though she knew it's not yet the time, after 1991, we've entered into a period where the Sunday law could in its fullest sense be enforced.
Hata kama alijua muda ulikuwa bado. Lakini baada ya mwaka 1991 tumeingia kwenye wakati ambapo sheria ya Jumapili itaingizwa kwa uhalisia wake.
If you could open the window, sister, just a little.
Inaweza kufungua dirisha dada kidogo.
Oh, thank you.
Oh, asante.
Thank you so much. Now, someone says, how you know that?
Sasa mtu anaweza akauliza umejuaje na kwenda kuthibitisha.
I'm going to prove it. I'm going to prove it. Does anybody know what happened in 1991?
Je, mtu yeyote anaweza kaeleza kitokea nini 1991?
Thank you so much, sister.
Asante dada, asante sana.
Thank you so much. In 1991, communism fell.
Mwaka 1991 ukomunisti ulianguka.
Now, let me ask a question.
Sasa ngoja nikuulize swali.
In Revelation 13, who is the second beast that comes up after the first beast?
Katika Ufunuo 13 ni mnyama gani wa pili ambaye anakuja baada ya mnyama wa kwanza? Wa Ufunuo 13 mstari wa 11.
Where it says in Revelation 13 verse 11, I beheld another beast coming up out of the earth.
Nikamwona mnyama mwingine akitoka katikati ya nchi, alikuwa na pembe mbili kama mwana-kondoo na kazungumza kama joka.
He had two horns like a ram, and he spoke as a dragon.
Je, huyo mnyama ni nani?
Who was that beast?
Aya 12 inasema kwamba naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie yule mnyama wa kwanza.
And in verse 12 says, he exercised all the power of the first beast before him, and he caused the earth and them that dwell therein to worship the first beast. Which nation is that?
Ni nchi gani hiyo? Ni nchi ya Amerika.
The United States of America.
Swali,
Now question, if it says that America is going to cause the whole world to worship the first beast, would America be one amongst the other nations, or would it be a superpower amongst the nations?
kama anasema kwamba Amerika inakwenda kufanya dunia yote kuabudu, je, Amerika ni nchi kati ya nchi au itakuwa ni nchi kubwa kati ya nchi?
It had to be a superpower.
Itakuwa ni nchi kubwa kati ya nchi.
Now, I want you to see this.
Sasa tazama hiki.
I hope brother put my article here.
Nadhani umeweka kaka hii article niliyokupa iweke, nadhani umeweka.
I gave you it late, but I hope you put my article. Where's my article? Oh, he put it. Thank you.
Iko wapi article yangu? Asante.
Thank you.
Asante.
It says Wikipedia, superpower.
Inasema kwamba Wikipedia superpower
Then it says, at the end of the Cold War and the dissolution of the Soviet Union in 1991, the United States became the world's sole superpower.
inasema kwamba mwisho wa vita vya baridi na mvunjiko wa Sovieti mwaka 1991, nchi ya Amerika ilikuwa nchi kubwa.
So only after 1991 could Revelation 13 be fulfilled.
Kwa hiyo baada ya 1991 Ufunuo 13 ulikuwa unatimizwa.
Why? America prior to 1991 was not a sole superpower.
Kwa nini? Kwa sababu Amerika kabla ya hapo haikuwa nchi kubwa.
But Daniel 11 verses 40 actually prophesies that communism would fall.
Lakini Danieli 11:40 inazungumza wazi kwamba ukomunisti utadondoka.
Now, I know Romania, in some sense, you are also under part of the bloc, the Soviet Union.
Tunafahamu ya kwamba Romania katika wakati mwingine iko chini pia ya Usovieti.
Now, I want us to see Daniel 11.
Sasa nataka tutazame Danieli 11.
Let's go into Daniel 11. Does anybody know who's this man?
Twende Danieli 11.
Before we go there, does anybody know who's this man?
Je, kuna mtu anafahamu huyo mtu?
Where's my?
Unamfahamu huyo mtu?
Does anybody know who's this man?
Je, kuna mtu anamfahamu huyo jamaa?
Speaking.
Anaongea.
Okay, you maybe you can't see his face, but his name's Ronald Reagan.
Anaitwa Ronald Reagan.
He was one of the presidents of the United States of America.
Alikuwa ni mmoja kati ya marais wa Amerika.
Do you know where he's standing?
Unamfahamu anasimama wapi?
By the Berlin Wall. Do you know that this was highly prophetic?
Katika panel wall.
Do you know who was the president who was ruling at that time, the Soviet Union?
Unajua huyu jamaa alikuwa ametabiriwa. Je, unafahamu alikuwa kitawala wakati wa Usovieti?
Thank you, Sister Gorbachev.
Alikuwa ni Gorbachev.
And he's speaking to Gorbachev and he says something, that this wall must come down, and guess what?
Na anazungumza kwa Gorbachev kwamba anazungumza kitu.
Not long afterwards, guess what happened to that wall?
Lazima kitu fulani kitokee. Na unajua kitokea nini? Baadaye ukuta ulidondoka chini.
It came down.
Danieli 11, twende Danieli 11.
Daniel 11, let's go to Daniel 11. We'll play this clip. This here was prophetic.
Hii hapa ilikuwa ni unabii.
Daniel chapter 11, verse 40.
Danieli 11 aya ya 40.
Daniel 11, can I get a reader?
Danieli 11 aya ya 40.
Daniel 11, verse 40.
Danieli 11 aya ya 40.
40.
40. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atasukuma.
Okay, so I'm going to just pause you, sister.
Sawa, tuishie hapo dada.
So yesterday we studied this.
Jana tumesoma na tukajifunza kwamba wakati wa mwisho, tunakumbuka ilikuwa ni wakati gani?
At the time of the end, can we remember what year was the time of the end? Can we remember what year at the time of the end?
Wakati wa mwisho ni upi? Ellen White ametuambia mwaka ni 1798.
Ellen White actually gave us the year
Ellen White,
1798. 1798, excuse me.
samani, wakati wa mwisho Ellen White aliandika
So, time of the end, Ellen White actually says Is 1798.
Ni mwaka 1798.
Now, even if we never have Ellen White and we had time, I would prove from the Bible.
Ellen White kaandika vizuri kabisa, tunaweza tukathibitisha kwenye Biblia.
Just using the Bible, that the time of the end is the year 1798.
Kwa hiyo mwisho wa wakati ni 1798, tutahakikisha kwa Biblia.
Ellen White actually says that. We read that yesterday. 1798. So in 1798, the king of the south would push at the king of the north.
Kwa hiyo mwaka 1798 mfalme wa kusini atasukuma kwa mfalme wa wapi? Wa kaskazini.
That word push, yesterday we saw Exodus 21, verse 28, we saw it means to gore, to give a deadly wound.
Maana ya kupushi tulizungumza kwamba kwenye Kutoka 21:28 maana yake ni kwenda kusababisha jeraha la mauti.
So in 1798, the king of the south gave the king of the north a deadly wound.
Kwa hiyo mwaka 1798 mfalme wa kusini alimpatia jeraha la mauti mfalme wa kaskazini.
This is when Berthier, Napoleon's general, was sent and he took the Pope captive in 1798.
Ni hapa baada ya Berthier, jenerali wa Napoleon, alipomchukua Papa akafia uhamishoni katika mwaka wa 1798.
And from that time, the papacy had lost its power over the nations.
Kwa wakati wa upapa ulipoteza nguvu zake kwa mataifa, na hiyo ikubaki hivyo hivyo, na huyo mfalme wa kaskazini kuja tena kwa mfalme wa kusini.
But it doesn't stay like that. The king of the north comes against the king of the south. Not so much against France, but it comes against the atheistic nations.
Sasa hapa sio Ufaransa tena, lakini ni nchi za wakana Mungu. Kwa hiyo baada ya mwaka 1798, niambie, naweza nikaulizaje ile swali katika sentensi moja, ni nchi gani?
Now, after 1798, tell me how do I ask the question? In one word, which nations, that won't answer, I'm just trying to phrase, but what became a dominant power?
Je, ni nchi gani ilikuja kuwa na nguvu, wakana Mungu au wakomunisti baada ya 1798,
Atheistic, communistic? After 1798, we could say became the king of the south.
ambapo tunaweza kusema kwamba alikuwa ni mfalme wa kusini ambaye ilikuwa ikiongozwa kwa kanuni za kikomunisti au kikana Mungu.
Held to the principles of atheism, communism. Would you not say the Soviet?
Unaweza ukasema ni Sovieti. Je, unaweza kukubaliana nami?
Would you not agree with me? So I want you to see in Daniel 11, our sister is going to read, after the papacy, Daniel 11 verses A is the year 1798.
Sasa nataka tuone kwenye Danieli 11, dada utasoma. Baada ya upapa, Danieli anazungumza wazi kwamba kwenye mwaka 1798 na hili ilitokea.
That's when this happened. Daniel 11, 40 verse 8.
Danieli 11:40a inazungumza wazi katika mwaka 1798 na Helena anazungumza hilo.
It's the exact year 1798. Ellen White says that. We read it yesterday, that the time of the end is 1798.
Wakati wa mwisho ni mwaka 1798.
Now, read the second part now.
Sasa soma sehemu ya pili.
What will the papacy do with its ally, America?
Upapa utafanya nini na mshirika wake Amerika? Endelea.
Continue.
Mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli.
So the king of the north is going to come against atheism, communism, like a what?
Kwa hiyo mfalme wa kaskazini atakuja kinyume na communist na ukana Mungu kama nini?
A whirlwind.
Kama upepo wa kisulisuli.
With what? What will he come against him with?
Kingine kipi? Magari ya vita na wapanda farasi.
So let's pause there. With chariots and what?
Sasa simama hapo.
Horsemen, and what's the last part?
Wapanda farasi na kingine kipi cha mwisho? Melikebu nyingi.
And many ships.
Ndiyo, na yataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati.
Yes? Amen. Now let's identify this.
Amina. Sasa naomba tutambue hiki. Hili jambo la magari ya vita
This issue of chariots and horsemen
na wapanda farasi
and ships.
na melikebu.
What are the chariots and horsemen and ships?
Nini maana ya magari ya vita na wapanda farasi na melikebu?
And then it says,
Farasi na melikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati.
chariots, horsemen with many ships, and shall enter into the country and shall overflow and pass over. So we want to see what are the chariots and horsemen and the ships that the papacy
Sasa nataka tuangalie magari ya vita na wapanda farasi na melikebu ambazo upapa
will use against atheism, communism.
utatumia kinyume na ukana Mungu pamoja na komunisti.
What is the chariot and horsemen and the many ships?
Kwa hiyo ni nini hayo magari ya vita na wapanda farasi na melikebu nyingi?
Military.
Ni nguvu ya kivita.
We saw this yesterday.
Tuliona hii jana, nguvu ya kivita.
Military. What are the ships?
Je, melikebu na wapanda farasi?
Okay.
Sawa, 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 sawa.
Yeah, okay. Yeah, chariots and horsemen and ship.
Magari ya vita na wapanda farasi, Mithali 21:31, Mithali 21:31, Mithali 21:31.
Proverbs 21:31. Proverbs 21:31. Proverbs 21 verse 31. That the horses are prepared against the day of battle.
Farasi huandaliwa kwa ajili ya siku ya vita. Kwa hiyo farasi na magari ya vita hutumika kwa ajili ya nini?
So horses and chariots were used for battle.
Vita.
What are the ships?
Je, melikebu?
The ships is
Na melikebu ni nguvu ya uchumi.
economic might. So the papacy would come against communism, atheism, after 1798 with military power and economic might.
Kwa hiyo upapa utakuja kinyume na ukomunisti na ukana Mungu baada ya 1778 kwa nguvu za uchumi na nguvu ya kivita.
Please help me. I want you to help me. I'm going to prove this by Bible that the ships are economic might, but I want you to help me.
Tafadhali nisaidie, nataka unisaidie na kwenda kuthibitisha kwenye Biblia ya kwamba melikebu ni nguvu ya uchumi. Je, upapa una nguvu zake za kivita na nguvu zake za uchumi ambazo zinaweza kusaidia kuangusha sehemu nyingine yenyewe?
Does the papacy have its own military might, and does the papacy have economic power to collapse any place by itself? Okay, in some, yes, it does.
Wengine wanasema ndiyo.
But I'm saying like, how do I say, can the papacy go to war with another nation and just conquer the nation?
Je, hapa nisemaje? Je, upapa unaweza ukaenda kwenye vita na nchi nyingine na ukaishinda? Hapana. Kwa hiyo swali,
So, question, who do you think would use its military might and its economic might to assist the papacy to bring down communism?
je, unafikiria Atatumia nguvu za kivita za nani na nguvu za kisiasa za nani kusaidia upapa kuangusha ukomunisti?
Think of Revelation 13, because Ellen White says Acts of the Apostles 585.
Fikiria Ufunuo 13. Ila anasema kwamba kitabu cha Matendo 585 anasema kwamba kitabu cha Ufunuo vitabu vyote hukutana na kuishia.
She says in the Revelation, all books of the Bible meet and end. In the Revelation, she says, or in Daniel, there's a complement of the book of Revelation.
Anasema kwamba kitabu cha Danieli na Ufunuo kuna mwingiliano. Kwa hiyo kitabu cha Danieli na Ufunuo kinakutana pamoja.
So Daniel and Revelation complement each other.
Kimoja ni Ufunuo, kingine ni unabii.
One is a prophecy, the other is a revelation. Acts of the Apostles 585.
Kitabu cha Matendo 585.
So she says Daniel and Revelation go together.
Kwa hiyo kitabu cha Danieli na Ufunuo huenda pamoja.
So my question is, which nation does the Bible say would use its power to get the entire world back to the papacy?
Kwa hiyo swali langu ni hili, ni nchi gani katika Biblia imezungumza ambapo itatumia nguvu yake kupata ulimwengu mzima na kurudisha kwenye upapa?
Which nation? America.
Hiyo nchi gani?
So whose military might would the horseman, whose military might would that be?
Amerika. Je, ni nguvu gani za kivita na hizo nguvu za uchumi ambazo zitatumika?
And whose economic power would that be? Not the papacies, the United States of America,
Sio upapa, ni nchi ya Amerika,
the USA.
USA.
Now let's see the ships quickly.
Na sasa nataka tuone melikebu kwa haraka.
Proverbs 31.
Mithali 31.
Proverbs chapter 31.
Mithali 31.
I'm reading Proverbs 31, verse 14.
Mithali 31 aya 14.
She is like the merchant's ship.
Afanana na melikebu za biashara.
What ship? What ship?
Ni melikebu gani hiyo?
A merchant.
Melikebu ya biashara.
Now, a merchant ship is carrying what?
Je, melikebu ya biashara inabeba nini?
Is it carrying any animals, or is it carrying goods?
Inabeba kitu gani? Inabeba bidhaa.
Merchant ship.
Melikebu ya biashara.
Goods.
Swali langu ni kwamba je, inatengeneza fedha?
My question, is it making money? Yes, it's a merchant ship.
Ndiyo, maana ni melikebu ya biashara.
So that economic, it's linked to the economy.
Hiyo inamaanisha uchumi. Tuende kwenye Zaburi 107.
Come with me to the next Psalms 107. Quickly, Psalms 107 verse 23.
Zaburi 107 aya ya 23.
Psalms 107 verse 23. Psalms 107 verse 23.
Zaburi 107 aya 23.
Psalms 107 verse 23. It says in Psalms 107 verse 23, it says, they that go down to the sea in ships.
Inasema kwamba kwenye Zaburi 107 aya 23, washukao baharini katika melikebu wanafanyaje?
What do they do with ships? That do business in great waters.
Wafanyao kazi yao katika maji mengi.
So here you can see that the ships represent business, it represents economy.
Unaweza ukaona hapo kwamba melikebu humaanisha uchumi.
I'll give you one more witness, but I'm not going to read it.
Nitakupa shahidi mwingine lakini siendi kusoma.
It's found in Chronicles, 2 Chronicles 9, verse 21.
Inapatikana kwenye Nyakati wa Pili 9:21.
You'll see a second witness that showed that ships synonymous with economic might.
Tutaona shahidi wa pili na itaonyesha kuwa melikebu humaanisha nguvu ya uchumi.
Now my question is this.
Na swali langu ni hili, hili ndilo swali langu, kwa sababu nataka tuende kwenye aya 41, tumalizie kwenye 41.
This is my question, because I need to get to verse 41 and conclude in verse 41. We're still in verse 40. This is my question.
Hii ni swali langu.
Did we see
Tumeona katika historia muunganiko kati ya upapa, mfalme wa kaskazini, na mshirika wake Marekani inatumia nguvu za kijeshi pamoja na nguvu za uchumi kwenda kinyume na mfalme wa kusini, ambapo wakati huo anamaanisha nchi yote ambayo ina ukana Mungu pamoja na ukomunisti.
in history a union of the papacy, king of the north, and its ally, the United States, using its military might and economic might to go against the king of the south, which would represent at that time any nation or system that held to atheism or communism.
Tumeona katika historia
Did we see this in history? Where the king of the north, papacy, united with America to come against the king of the south.
mfalme wa kaskazini ambaye ni upapa anaungana pamoja na Amerika kwenda kinyume na mfalme wa kusini. Tuone.
Let's see.
Ngoja tuone.
Let's see.
Hii ni Time Magazine.
Time magazine. This is Time magazine.
Hii ni Time Magazine inasema kwamba
This is what it says. How Reagan and the Pope conspired
jinsi gani Reagan na Papa walikula njama kusaidia harakati za mshikamano za Poland na kuharakisha kuanguka kwa ukomunisti.
to assist Poland's solidarity movement and hasten the demise of communism.
Time Magazine inasema kwamba muunganiko gani?
Time magazine called it the What Alliance?
Muunganiko mtakatifu.
Holy Alliance, where America and the papacy united to overthrow communism or atheism, king of the South.
Pale Amerika pamoja na upapa viliungana pamoja kuangusha ukomunisti au ukana Mungu, mfalme wa kusini.
Daniel 11 verse 40.
Danieli 11:40.
This was fulfilled in the past.
Hii ilitimizwa wakati uliopita.
That means I told you, if Ellen White was correct in Education 178, she said we can look at prophecy and pinpoint where we are today.
Hiyo inamaanisha kwamba kama Ellen White alikuwa sahihi kwenye Education 178, anasema kwamba tunaweza kutazama unabii na kujua tuko wapi kwa sasa.
I can say Daniel 11 verse 40, it has been fulfilled.
Na nikasema kwamba Danieli 11:40 imeshatimizwa, na nitakuonesha jinsi ambavyo ilitimizwa katika somo lijalo.
It's in the process of fulfillment. I'll show us in our next study. In Daniel 11:40, we the year 2025.
Katika Danieli 11:40 aya 20 mwaka 2025, Danieli 11:41 ni sheria Jumapili na kufungwa kwa mlango wa rehema.
Daniel 11:41 is the National Sunday Law and the close of probation for the church. We'll prove that.
Tutaona hiyo.
Time Magazine.
Hii ni Time Magazine,
There's a chair in Romanian, in English.
Deselomanian kwa Kiingereza.
In that meeting, Reagan and the Pope agreed to undertake a clandestine campaign to hasten the dissolution of the Communist Empire.
Katika huo mkutano, Reagan na Papa walikubali kufanya kampeni ya siri kuharakisha kuvunjika kwa ufalme wa kikomunisti.
Declares Richard Allen, Reagan's first national security advisor.
Alitangaza mshauri wa kwanza wa usalama wa kitaifa Richard Allen Reagan.
This was one of the great secret alliances of all times, when the Pope
Huu ulikuwa ni muungano mkubwa wa siri wa nyakati zote. Baada ya Pope
and Reagan came together.
na Reagan kukutana pamoja.
This is from, where was this taken from?
Hii imetolewa wapi?
CNN.
Imetolewa CNN.
Do you know who's this man next to the Pope?
Unamfahamu huyu mtu ni nani? Pembeni na Papa?
Gorbachev.
Gorbachev.
Gorbachev, who once said, the collapse of the Iron Curtain would have been impossible without John Paul II.
Gorbachev ambaye mwanzo alizungumza kwamba kuanguka kwa pazia la chuma isingewezekana pasipo Papa John Paul wa pili.
Said the Pope condemned communism the first time the two met in 1989.
Alisema Papa kwamba alihukumu komunisti mara ya kwanza alipokutana naye mwaka 1989.
So there the two met, the two leaders, the king of the north at that time, Pope John Paul, and the king of the south, the leader of the king of the south, Gorbachev.
Na hawa ni viongozi wawili, mfalme wa kaskazini wakati ule Papa John na mfalme wa kusini Gorbachev walikutana.
They met, the two kings met together in 1989, and they spoke.
Wafalme wawili walikutana katika mwaka 1989 na walizungumza. Sikiliza,
Listen, there's a picture. Listen, Time Magazine,
hii ni picha. Sikiliza, hii ni Time Magazine.
Gorbachev and Pope John Paul II.
Gorbachev na Papa wa pili.
Let's blow it up.
Acha tuone.
It says,
Inasema kwamba
there, when they met together, those two, there in the spacious ceremonial library of the 16th century, Apostolic Palace.
pale walipokutana pamoja wale wawili pale kwenye maktaba pana ya sherehe ya karne ya 16, ikulu ya kitume.
Now watch this, watch it. The Tsar of the world atheism, Mikhail Gorbachev, will visit the Vicar of Christ, Pope John Paul II.
Sasa tazama hii, itazame. Kiongozi wa ulimwengu wa ukana Mungu Mikhail Gorbachev atakutana na mwakilishi wa Kristo John Paul wa pili.
Pause. What did Time magazine call him back then in 1989?
Time Magazine inazungumza nini?
They called Gorbachev the Tsar of the world's atheism.
Ukirudi nyuma 1989, Gorbachev alikuwa ni kiongozi wa ulimwengu wa wakana Mungu.
In other words, the leader of the King of the South in 1989 was Gorbachev, because he was leader of the Soviet Union.
Kwa maana nyingine, kwa neno mengine, kiongozi wa utawala wa kusini mwaka 1989 alikuwa ni Gorbachev kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa Sovieti. Hii inafurahisha sana, na alikuwa anaitwa kiongozi wa ulimwengu wa kana Mungu.
Very interesting. He was called the world's leader of atheism. Exactly what Ellen White says, King of the South represents atheism, communism.
Kabisa kabisa, Ellen White alizungumza kwamba alikuwa ni mtawala wa kusini akiwakilisha ukana Mungu au komunisti.
It continues. Beyond that meeting, or beyond that, the meeting of the two men symbolizes the end of the 20th century's most dramatic spiritual war.
Inaendelea zaidi ya mkutano huo, au zaidi ya kwamba mkutano wa watu wawili unaashiria vita kubwa ya kiroho ya karne ya 20.
Time magazine says that the king, no, they don't use the word king of the north and king of the south.
Time Magazine inasema hivyo, na kutumia neno mfalme wa kaskazini wa kusini, walisema Gorbachev na Papa, ukomunisti na Ukristo walikuwa kwenye vita ya kiroho.
They said Gorbachev and the Pope, communism and Christianity were in a spiritual war. Bible, Bible.
Biblia.
A conflict in which seemingly irresistible force of communism battled against the immovable object of Christianity.
Mgogoro ambao ulionekana kuwa na nguvu isiyozuilika ya ukomunisti ilipigana dhidi ya kitu kisichohamishika cha Ukristo. Ni nini anachosema?
What they are saying is that communism and Christianity were battling for supremacy, and communism collapsed.
Ukomunisti huo na Ukristo ulikuwa unapigania ukuu na ukomunisti ukaanguka.
Now, when they say Christianity, they're not talking about the Christian church.
Unapozungumzia Ukristo hawamaanishi kanisa la Kikristo.
They're talking about the king of the north, the papacy.
Kristo wanazungumzia kuhusu habari ya mfalme wa kaskazini ambaye ni upapa, walikuwa wakipigana.
They battled. Daniel 11 verse 40.
Danieli 11 aya ya 14.
By the way,
Hata hivyo
when did the Soviet Union fall?
Usovieti ulianguka mwaka 1991.
1991. But I want you to see this. Okay, the brother covered my date.
Lakini nataka tazame hiki.
This year was, I believe, yesterday.
Asante kaka, tuliona hii ilikuwa jana, hii article ilikuwa ya jana.
This article was yesterday. Atheists,
Wakana Mungu, hebu tazama kwenye hii article.
look at this article.
Wakana Mungu wanatetea kwa kuzuiwa kwa sheria Jumapili na Project 2025.
Atheists advocate for the rejection of Sunday laws and Project 2025. Is there still a battle in America now with atheism fighting against the Sunday law?
Je, wanapambana bado na Amerika? Je, wanapambana kuhusu habari ya sheria Jumapili?
This is in America. This is talking about America. This just came out yesterday.
Hii imetokea Amerika.
Na hii imetoka tu jana.
Now, who do you think is going to win?
Je, unahisi nani atashinda?
Atheism, Bible, or will the Sunday law prevail?
Ukana Mungu, Biblia au sheria ya Jumapili itashinda?
And the papacy would get a Sunday law in America and globally.
Na maanisha upapa utashinda na kuiweka Amerika kwenye sheria ya Jumapili na jumla.
Which one do you think is going to win? Will atheism prevail or will the Sunday law and the papacy prevail?
Je, unahisi ukana Mungu utashinda au sheria ya Jumapili ya upapa itashinda?
It's going to prevail.
Sheria ya Jumapili inakwenda kushinda, na hii imetoka na naonyesha.
This just came out. That's why I'm showing you this. Now, with that background, let's look at verse 41.
Sasa kwa hayo ya nyuma, ngoja tutazame kwenye aya ya 41. Aya 41
Verse 41.
na tutahitimisha.
And then we'll conclude. Let's look at verse 41.
Tutazame Danieli 11. Danieli 11
Daniel 11, verse 41.
aya 41. Danieli 11 aya 41.
Daniel 11, verse 41. Now, as we are turning to Daniel 11:41, I want to set us up for Daniel 11:41 with this quotation.
Sasa tunaporudi kwenye Danieli 11:41, nataka tuweke Danieli 11:41 na hii quotation. Nyakati zetu zitapofika mwisho, Baba tafadhali bariki maneno haya tunapofanya haya.
As our time's coming to an end, Father, please bless these words as we make these final points.
Pointi zetu za mwisho tafadhali zikazie mioyoni mwetu kwa jina la Yesu, amina.
Please impress them upon our hearts in Jesus' name. Amen. Ellen White says,
Ellen White anasema kwenye volume ya 997,
volume 9, 97, oh, that the people might know the time of their visitation.
watu wote wafahamu wakati wao wa kujiliwa.
The time, blue words, the time of God's destructive judgments is the time of mercy for those who have had no opportunity to learn what is the truth.
Wakati katika araba ya bluu, wakati wa hukumu za Mungu za uharibifu ni wakati wa huruma kwa wale ambao hawakuwa na wakati wa kujifunza nini kweli.
Now let's pause there.
Tusubiri hapo. Nabii anazungumza nini?
What Ellen White is saying,
Anasema kwamba
she's saying that the time of God's destructive judgments
wakati wa hukumu za Mungu ni wakati wa huruma.
is a time of mercy. Now let me ask you this.
Nataka niulize swali,
Mercy and judgments, do these two go together or they're opposites?
huruma na hukumu, hivi vitu huenda pamoja au tofauti?
Mercy and judgment, do they go together or they're opposite?
Hukumu na huruma.
If there's mercy, would there be judgments?
Na kama kuna hukumu kuna huruma? Hapana.
No.
Kwa inazungumza kwamba wakati wa hukumu za Mungu
So she says, a time for God's judgments for one group of people is a time of mercy for another group of people.
kwenye grupu moja la watu ni wakati wa huruma kwa grupu jingine la watu.
Who
Je, unahisi ni nani Mungu ataleta hukumu kwao, wakati huo huo ataleta huruma kwa watu wengine?
do you think God will bring his judgments on, but at the same time have mercy on another group? Who do you think?
Unadhani ni wapi? Tazama kwenye nukuu.
Look at the quotation. Oh, that the people of God might know the time of their visitation.
Watu wa Mungu lazima wafahamu wakati wao kujiliwa.
There are many who have not yet heard the tasting truth for this time.
Kuna wengi ambao hawajasikia ladha ya ukweli wa sasa. Wako wengi leo ambao Roho wa Mungu anapambana nao.
There are many with whom the Spirit of God is striving. Question, if somebody has not yet heard the truth for this time, are they Seventh-day Adventists or non-Seventh-day Adventist?
Swali, ni wapi ambao hawajasikia ukweli wakati huwa leo? Ni Waadventista wa Sabato au wasio Waadventista wa Sabato?
Non-Seventh-day Adventist.
Ni wasio Waadventista wa Sabato.
She says, the time of God's destructive judgments is a time of mercy.
Anasema kwamba wakati wa hukumu za Mungu ni wakati wa huruma kwa wale ambao.
Who was the mercy for? For those who have had no opportunity to learn what is the truth.
Je, huruma ni kwa nani? Ni kwa wale ambao hawakuwa na wakati wa kujifunza nini maana ukweli.
So who is God going to have mercy for? For those who never know the truth.
Je, ni wapi ambao Mungu anakwenda kuweka huruma?
Those who never knew the truth.
Ni wale ambao hawakujua ukweli.
So then my question is, who will God be bringing destructive judgments on while he's having mercy for these people?
Je, swali ni wapi ambao ataleta hukumu kwao na wakati huo kuna huruma kwa watu wengine?
They never hear the truth.
Ni wale ambao kusikia ukweli.
But which people will his judgments be falling upon?
Lakini grupu gani ambao hukumu zitashuka?
Those that know the truth, but they never obey the truth.
Ni wapi? Ni wale waliofahamu kweli lakini hawakutii ukweli.
Give me the name of these people who know the truth today.
Nipe jina lao watu ambao walisikia ukweli lakini hawakutii ukweli.
Seventh-day Adventists.
Ni Waadventista wa Sabato.
Now listen, red words, just before the red words, tenderly will the Lord look upon them.
Sasa sikia kwenye maandishi mekundu. Kabla ya maneno mekundu, Bwana ataangalia kwa upole juu yao.
His heart of mercy is touched.
Moyo wake wa rehema unaguswa.
His hand is still stretched out to save, while the door is closed to those who would not enter.
Mkono wake bado umenyoshwa kuokoa, wakati mlango umefungwa kwa wale ambao hawawezi kuingia. Kwa hiyo Mungu ananyosha mkono kwa wale ambao hawakujifahamu kweli, lakini anafunga mlango kwa wale ambao walifahamu kweli lakini hawakutii.
So God's having his hand stretched out to a group who never know the truth, but the door is closed to those who knew the truth but never obey it.
Mlango unafungwa kwa grupu moja na mlango unakuwa wazi kwa kundi jingine.
Probation closed for one group, but probation still open for others.
Kwa hiyo kutoka kwenye hii quotation iko wazi kwamba wakati mlango unafungwa utaanza kwa Waadventista wa Sabato kwanza, kwa sababu walifahamu ukweli.
So here from this quotation, it's clear that when probation closes, it will first begin with the Seventh-day Adventist Church because they know the truth.
Na tukio ambalo linaanza kufunga mlango wa rehema ni sheria ya Jumapili.
And the event that begins the close of probation is the National Sunday Law.
Tutathibitisha hicho tunapoendelea kujifunza na kwenda na kuthibitisha kwenye Danieli 11:41.
We'll prove that as we continue studying. I'm going to prove it right now in Daniel 11:41. Let's look at Daniel 11:41, bring up this final point and conclude.
Tutazame kwenye Danieli 11:41 tuweze kuhitimisha katika aya ya 41.
Verse 41. Could I get a reader?
Mmoja anaweza akatusomea Danieli 11:41.
Anyone want to read for us? Daniel 11, verse 41.
Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri.
He shall enter into the glorious land.
Ataingia kwenye nchi ya nini?
And which is the glorious land again?
Nchi ya uzuri. Na nchi ya uzuri tumesema ni ipi?
The America. So if the papacy is entering the glorious land, he conquers America.
Tumesema ni Amerika. Kwa anapoingia katika nchi ya uzuri anakwenda kuishinda Amerika.
This is the Sunday law.
Hii ni sheria Jumapili.
We proved that by entering in is conquering the nation.
Tumeona hicho kitu.
Okay, continue.
Endelea, simama. Na umeona ni nchi gani?
Now pause there. Now, can you see that word countries if you got a King James?
Kama una Biblia King James Version, kama una King James Version unaweza ukaona kwamba neno nchi halipo hapo, ipo katika italic.
If you got a King James, can you see that word countries is not there? You say, why do I say that? It should be in italics.
Kama una King James Version unaweza ukaona hiyo italic inamaanisha kwamba hilo sio neno la asili.
If you got King James, can you see that? Italics means it's not in the original writing. So how should it read? It should read, and many shall be overthrown.
Kwa hiyo tusome vipi? Lazima isomeke hivi: na nchi nyingi zitapinduliwa.
In Romania, how's it written in Romania?
Katika Kilomeni imeandikwaje?
Okay.
Ehe, sawa.
What? It's different.
Ni tofauti. No, ni tofauti na King James Version, sawa.
Oh, okay. So this says, he shall enter into the glorious land and many shall be overthrown.
Kwa hiyo hii ataingia katika nchi ya uzuri na wengi kuangushwa.
Friends, this is the most important.
Hii ni ya muhimu sana rafiki zangu.
This is most important.
Hii ni ya muhimu rafiki zangu.
It says many, many are what?
Inasema kwamba wengi wengi
Overthrown.
wataangushwa
When he entered the glorious land.
atakapoingia katika nchi ya uzuri.
Let's look at this word overthrown.
Sasa nataka tuangalie neno kuangushwa ina maana gani?
What does this word overthrown mean? What does this word overthrown mean?
Nini maana ya kuangushwa ina maana gani?
It says many will be overthrown.
Kwamba wengi wataangushwa.
Come with me to Jeremiah.
Tuende kwenye Yeremia.
This is most essential.
Hii ni muhimu sana.
Jeremiah 18 verse 23.
Yeremia 18:23.
Jeremiah 18
Yeremia 18 aya 23.
verse 23. Jeremiah chapter 18 verse 23.
Yeremia 18 aya ya 23.
We all there?
Tuko wote pale?
Jeremiah chapter 18 verse 23.
Yeremia 18:23.
The Bible says, yet Lord, thou knowest all their counsel against me to slay me.
Biblia inasema kwamba lakini wewe Bwana unajua mashauri yao yote juu yangu na kuniua.
Now watch this. Forgive not their iniquity, neither blot out their sin from thy sight,
Usiwasamehe uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele za macho yako,
but let them be overthrown before thee.
bali wakwaze mbele yako.
Pause.
Ishia hapo. Ishia hapo.
Pause. When somebody is overthrown, can their sins be blotted out?
Je, mtu anapokuwa ameangushwa, je, dhambi zake zinaweza kusafishwa, kusamehewa?
Can their iniquities be forgiven? That's Jeremiah 18 verse 23.
Hiyo ni Yeremia 18:23. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba usifute dhambi zao na siondoe dhambi zao, ila uangushe.
So the Bible says, blot out not their sins, forgive not their iniquities, but let them be overthrown. When someone's overthrown, can their sins be forgiven?
Je, mtu anapokuwa amedondoshwa, dhambi zaweza kusamehewa?
No.
Haziwezi kusamehewa.
So if somebody comes to a place where your sins cannot be forgiven, what do you call that?
Kwa hiyo kama mtu anakuja na dhambi hazisamehewe, maana yake hiyo mlango umefungwa au mlango haujafungwa?
Is probation open or closed if your sins cannot be forgiven? It's closed.
Mlango umefungwa. Kwa hiyo anaposema kwamba wengi wataangushwa, inamaanisha kwamba milango ya wengi itafungwa,
So when it says many are overthrown, it's saying that many's probation already closed. But it closes not for the good, but for the negative, because their sins remain on them.
lakini inafungwa kwa wenye dhambi, lakini kwa wengi na haifungwi.
Many are simply, their probation closes and they are lost.
Kwa mlango wa rehema unafungwa kwa wengi na unapotea. Hiyo ndicho ambacho Biblia inafundisha.
This is what the Bible is teaching me. Come with me to the second witness, 2 Chronicles 14.
Twende kwa shahidi mwingine, Nyakati wa Pili 14, Nyakati wa Pili 14:13.
2 Chronicles 14 verse 13. 2 Chronicles, this is most essential. 2 Chronicles 14 verse 13.
Nyakati 2:14-13. Hii ni ya muhimu sana.
2 Chronicles 14 verse 13.
Nyakati wa Pili 14 aya 13.
Sister, you can read it in English for us.
Dada, unaweza kusoma kwenye Kiingereza kwa ajili yetu.
2 Chronicles chapter 14 verse 13.
Nyakati wa Pili 14:13.
And Asa and the people
Asa na watu waliokuwa pamoja naye wakafuatana mpaka Gerari,
to Gerar. Ethiopians were overthrown.
And the Ethiopians were overthrown.
na wengi wakaanguka, na Waethiopia wakaangushwa.
There's that word overthrown.
Na unapoangushwa nini katokea?
Now, when you are overthrown, what can you not do? Continue.
Endelea. Wakushi hata wasiweze kupona. Ishia hapo.
Pause there, sister. So if somebody is overthrown, can they recover themselves?
Kama mtu amedondoshwa, anaweza akapona? Hawezi kupona.
There's no recovery. You agree with me?
Tumeelewana? Hawezi kupona.
No recovery. Come with me now to 2 Timothy to see what it means not to recover.
Njoo tuone kwenye Timotheo wa pili tuone nini maana ya kutokupona.
2 Timothy, quickly, chapter 2.
Twende kwa haraka kwenye Timotheo wa pili 2.
2 Timothy chapter 2, verse 26.
Timotheo wa pili sura ya pili aya 26. Timotheo wa pili aya pili aya 26 nasema kwamba wapate tena fahamu zao na kutoka katika Mitego ya shetani.
2 Timothy 2:26. Sister, you can read it for us. Pause, sister, that they might recover themselves out of what?
Ishi hapo dada, waweze kupona kutoka wapi? Katika mitego ya shetani.
But if it says you're overthrown and you cannot recover, question, if somebody is overthrown, can they recover themselves from the snare of the devil if they're overthrown?
Lakini kama umepinduliwa na hawezi kupona, swali, na kama mtu ameanguka anaweza kupona kwenye mitego ya shetani kama ameanguka? Kwa sababu Biblia inazungumza wazi kwamba, tazama inavyosema Biblia, ikusudi aweze kupona kutoka kwenye nini?
Because the Bible says, follow what the Bible says, it says that they might recover themselves from the snare of the devil. My question is this, we read in Chronicles now, when someone's overthrown, they cannot recover themselves.
Kwenye mitego shetani. Sasa tumesoma kwenye Nyakati wa Pili, kama kuna mtu amedondoka hawezi kupona.
So my question is this, if a person's overthrown, can they recover themselves from the snare of the devil?
Swali langu ni hili, na kama mtu amedondoshwa anaweza kupona katika mitego ya shetani? Hawezi kupona, hawezi kupona.
Cannot do it. Cannot do it.
Kwa hiyo napendekeza kwamba
So what I'm suggesting, when it says many are overthrown, many's probations close and they are lost.
wengi watakapodondoshwa, milango ya rehema ya wengi itafungwa na watapotea.
This word many, when you study it biblically, it refers to Seventh-day Adventists, at least Israel, those who profess to know the truth.
Hiyo inayozungumza kuhusu habari ya wengi inazungumza kuhusu habari ya Waadventista, Waisraeli ambao wanadai wanafahamu kweli.
I give you one text to prove this.
Ninakupa nukuu moja kuthibitisha wengi.
Many is always in reference to those who know the truth but do not obey the truth.
Inazungumza kuhusu habari ya wale wanaofahamu kweli lakini hautii ukweli. Njoo nami kwenye kitabu cha Luka, nikupe ushahidi mwingine.
Come with me to the book of Luke. Give you one witness.
Luka,
Going to Luke
nakwenda kwenye Luka
chapter 13,
sura ya 13
verse 24.
aya 24.
Actually, verse 23. Let's start in verse 23 for context.
Tuanze na aya 23 kwanza.
Then said one unto him, Lord, are there few that be saved?
Inasema kwamba mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?
And he said unto them, listen to what Jesus says, strive to enter in at the strait gate,
Sikiliza Yesu alivyosema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana wengi, angalia neno wengi, nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
for many, here's the word many, I say unto you, will seek to enter and shall not be able. Who is the many?
Hao wengi ni wapi?
The many are those who profess that they're going to heaven, but in reality, they're going to be lost.
Ni wengi ambao wanakia wanaingia mbinguni, lakini kiukweli wanakwenda kupotea.
This Daniel 11 verse 41, many shall be overthrown, their probations closed and they are lost.
Hiyo Danieli 11 aya 41 inazungumza kuhusu habari wengi wataangushwa ni wale watakaopotea. Pambano Kuu kurasa wa 608.
That's Great Controversy 608. Great Controversy 608.
Pambano Kuu 608.
Great Controversy 608.
Pambano Kuu kurasa wa 608.
As the storm approaches, a large class who profess faith in the third angel's message but have not been sanctified through obedience to the truth abandon their position and join the ranks of the opposition.
Wakati dhoruba inakaribia, grupu kubwa lilodai kuamini ujumbe malaika watatu lakini hawakutakaswa kwa utii ukweli, wataacha nafasi yao na kujiunga na safu ya upinzani. Danieli 11:41 na Pambano Kuu 608 inaonesha wakati sheria Jumapili wa Adventista wengi watafungiwa mlango wa rehema na watakutwa wamepungua.
Daniel 11:41 is Great Controversy 608. That at the Sunday law, many Seventh-day Adventists, their probations close and they are found wanting.
Na napendekeza kwako kwamba Danieli 11:41 wakati sheria Jumapili mlango wa rehema unaanza kufungwa na inaanza kwa kanisa.
I'm going to suggest this to you based on Daniel 11 verses 41, that at the Sunday law, probation begins to close, and it starts closing first with the church. Daniel 11:41, probation starts to close, and it starts with Seventh-day Adventists.
Danieli 11:41 mlango wa rehema unaanza kufungwa, unaanza kwa Waadventista wa Sabato.
Daniel 12 verse 1 is the general close of probation.
Danieli 12 aya ya kwanza ni mlango wa rehema unafungwa kwa wote.
Daniel 11:1, SDA, seal close of probation, it starts and it concludes here.
Danieli 11:41 mlango kwa Sabato unaanza kufungwa na inaishia hapa. Kwa hiyo nini hali yangu iwe wakati wa sherehe Jumapili?
What must be my condition at the Sunday law?
Kwa sababu sherehe Jumapili inapoanza tutakuwa tumechelewa.
Because at the Sunday law, it's late for Seventh-day Adventists globally. And we'll prove that as we study.
Ninakwenda kuona hiyo.
For when America enforces a Sunday law, whether we're in South Africa, Romania, Jamaica, England, UK, wherever we are, when America enforces a Sunday law, it's too late for Seventh-day Adventists globally to prepare.
Wakati sherehe Jumapili inapotangazwa Amerika, South Africa, Romania, Jamaica, England, popote kule, wakati sheria inatangazwa Jumapili itakuwa tumechelewa kwa Adventista wa Sabato kujiandaa.
We must now be in a position of victory over sin so that we can receive the seal of the living God.
Lazima sasa tujiandae tuweze kushinda dhambi ili kusudi tuweze kupokea muhuri wa Mungu.
We have only until the Sunday law.
Tuna muda mfupi mpaka sheria Jumapili wa Adventista wa Sabato.
As Seventh-day Adventists, the world will still have opportunity after the Sunday law.
Dunia itakuwa na nafasi nyingine wakati wa Sunday law, lakini sisi tunafahamu kweli hatutakuwa na nafasi mpaka sheria Jumapili.
But for us who know this message, we have until the Sunday law. The world has until Michael stands up.
Dunia itakuwa na nafasi mpaka wakati wa alama ya mnyama, mpaka Mikaeli anaposimama.
We don't have until that time. Our limit is the national Sunday law, and we'll keep proving this point of Daniel 11:41 as we keep studying from different ways.
Lakini sisi muda wetu ni wakati wa sheria Jumapili, na nakwenda kuonesha kwenye Danieli 11:41.
Ellen White said it clearly.
Ellen White kaonesha wazi, volume ya 9 97 amesema kwamba mlango utafungwa kwanza kwa Sabato wakati mkono wa Mungu unaokoa wengine ambao hawakujua kweli.
Volume 9, 97, she says the door will shut first for us whilst God's hand is stretched out to save others who knew not this truth.
Rafiki zangu, tuna muda gani kwenye sheria Jumapili?
Friends, how close are we to a Sunday law?
Muda wangu Nataka kutazama hii haraka haraka.
My time. I want you to see quickly.
Dada, unaweza ukasoma kwenye Danieli 11:41 kwa haraka.
Sister, can you go? We're going to read Daniel 11 quickly. 41.
Lazima tumalize 41 haraka.
You have to finish verse 41 now. I want to go on to I want to talk about sanctification and how to get ready, but we have to finish verse 41.
Sasa nataka kutazama hapo kuzungumza kuhusu habari ya utakaso na jinsi ambayo itatufanya kuwa tuwe tayari, lakini tumalize Danieli 41.
Tell me, when the papacy conquers America, who's going to escape?
Wakati upapa utakapoangusha Amerika, ni wapi wanaoenda kukimbia?
Tell me who's going to escape. Read verse 41, please.
Soma. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake.
These shall escape.
Wapi atakaokolewa?
Who will escape?
Endelea.
Carry on.
Edom na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Je, ni wapi watakaookolewa?
So who's going to escape? Tell me their names.
Niambie majina yao.
Edom, Moab, and who?
Itakuwa ni Edom na Moabu na wapi?
Ammon.
Na Amoni.
Now someone says, who in the world are these people that escaped from the papacy?
Je, hawa watu ni watu gani?
Edom, Moab, and Ammon.
Edom, Moabu na Amoni.
Let me say this.
Ngoja niseme hivi.
Edom, Moab, and Ammon are all relatives to Israel.
Edom, Moabu na Amoni ni hawa ni ndugu wa Israeli.
All of them are relatives to Israel.
Hawa ni ndugu wa Israeli.
All relatives to Israel.
Hawa wote ni ndugu wa Israeli.
Edom, Esau, Moab and Ammon, children of Lot.
Edom, Esau, Moabu na Amoni ni watoto wa Rutu.
Now, does anybody know how the children of Lot came to existence?
Sasa kuna mtu yeyote anayejua jinsi ambavyo watoto wa Rutu walikuja kuwepo Moabu na Amoni?
Moab and Ammon. By the way, these are children of Lot.
Kijinsi gani?
How did Lot's daughters get pregnant with Moab and Ammon?
Ni jinsi gani watoto wa Rutu walipata mimba na akapatikana Amoni na Moabu?
Does anybody know how did Lot's daughters get pregnant? They got their father to drink wine.
Walimpatia baba yao kinywaji, pombe.
Think, Revelation, does the Bible talk about a system that causes the world to be drunk with the wine of the wrath of a fornication?
Fikiria, kitabu cha Ufunuo kinazungumza sistimu ambayo itafanya ulimwengu kulewa na mvinyo wa ghadhabu ya sherati, Babeli.
Babylon. Revelations 14 verse 8.
Ufunuo 14 mstari wa 8.
Babylon gives wine to commit fornication.
Babeli inatoa pombe kwa ajili ya kufanya uasherati.
So Moab and Ammon represent those who are inside Babylon, who are drunk with the wine of Babylon.
Kwa hiyo Amoni na Moabu inajumlisha wale walioko ndani ya Babeli ambao wamelewa na mvinyo, lakini watakimbia wakati Mungu atakapotoa ujumbe wa mwisho.
But they're going to escape. When God gives the final message, people are going to leave Babylon. Not all, but many are going to hear the message and leave Babylon.
Watu wanakwenda kutoka Babeli. Sio wote, lakini wengi watasikia ujumbe na kutoka Babeli.
Edom, Esau.
Edom,
Now, by the way, this is Genesis chapter 19.
Esau. Sasa hii ni Mwanzo 19.
You'll see Moab and Ammon, Lot became drunk, and that's how they were born.
Utatazama jinsi Moabu na Amoni walipompatia baba yao pombe na kalewa, lakini Edom utaangalia kwamba jina la Esau.
Edom, you'll see that Esau's other name was Edom. Come with me to Hebrews quickly 12. I want you to see
Twende kwenye kitabu cha Ibrania 12 haraka.
how does the Bible speak about Esau.
Nataka tutazame jinsi ambavyo Biblia inazungumza kuhusu habari ya Esau.
Hebrews 12,
Ibrania 12.
verse 16.
Ibrania 12 aya 16 inasema kwamba asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau.
It says, lest there be any fornicator or profane person as Esau, who for one morsel of meat sold his birthright.
Anasema kwamba aliyeuza ulisi wake wa mzaliwa wa kwanza.
So Esau is called a what? A fornicator.
Esau aliitwa nani?
Come with me to Revelation 14 quickly to see what Babylon.
Mwasherati. Njoo kwenye kitabu cha Ufunuo sura 14 haraka tu see Babeli jinsi ambavyo inaitwa mwasherati.
How does the Bible define Babylon quickly? Revelation 14 verse 8.
Ufunuo 14 mstari wa 8.
Let's see if you see wine, Lot's children, and let's see if you see fornication.
Ngoja tuone habari ya pombe, mtoto wa Rutu na Esau.
Esau.
Ufunuo 14 mstari wa 8.
Revelations 14 verse 8. And there followed another angel saying, Babylon is fallen, is fallen, that great city, because she made all nations drink, there's that word, of the wine of the wrath of her, there's that word, fornication.
Na kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake. Mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya, kuna neno washerati.
So when you talk about Moab and Ammon, you talk about wine because their father was drunk.
Unaposoma kuhusu habari ya Moabu na Amoni unazungumzia pombe kwa sababu baba yao alimlevya.
When you talk about Edom, Esau, you talk about fornication.
Unapozungumza kuhusu habari ya Edom ambao ni Esau, unazungumza kuhusu habari ya uasherati.
These are characteristics of Babylon.
Hizi ni tabia za Babeli.
So when it says Edom, Moab, and the chief children of Ammon shall escape at the Sunday law, it's talking about those in Babylon who are going to leave Babylon and join the remnant.
Kwa hiyo unaposema Edom, Moabu na Amoni wataokoka wakati wa sherehe Jumapili, inamaanisha kwa habari ya wale walioko Babeli wataondoka Babeli na kujiunga na masalia. Hiyo ni Danieli 11:41.
That's Daniel 11, verse 41.
Kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Waadventista wa Sabato, lakini walioko Babeli wanafunguliwa mlango na watakuja katika movement.
Close of probation for Seventh-day Adventists, but those in Babylon still have opportunity and they come into this movement. Do we see that, friends?
Tunaona hicho rafiki zangu?
I said I need to talk about sanctification, but because my time is up, there's no way, at least I gave you a clue, love.
Nataka tuzungumze kuhusu habari ya utakaso, lakini kuhusiana na wakati wangu sina wakati, lakini angalau niliwapa kidokezo upendo, niliwapa kidokezo upendo.
I gave you a clue, love. If I have time, I can quickly speak about this, but I want you to see this.
Kama ningekuwa na muda ningezungumza hiki, lakini nataka tuangalie kitu.
And I'm closing.
Nenda kufunga.
Listen, the Rise Project 2025 wants to make faith the government's job.
Sikiliza. Project 2025 inataka kuleta imani katika kazi ya serikali. Kwa hiyo sherehe Jumapili ipo karibu.
So the Sunday law is so close. They're telling us that Project 2025 wants faith, church, to unite with the state.
Wanatuambia kwamba Project 2025 inataka imani na dini kuungana pamoja.
Trump alimteua Jonathan Berry kama wakili wa kazi.
Trump nominating Jonathan Berry as Solicitor of Labor.
Hii inavutia sana.
Interesting.
Hii inavutia.
Interesting. When you come to Project 2025, the Department of Labor, Jonathan Berry has been elected over the Department of Labor.
Unapokuja kwenye mradi wa 2025, idara ya leba, Jonathan Berry amechaguliwa kuwa mkuu wa idara ya leba katika mradi wa 2025.
In Project 2025, Department of Labor calls for a Sunday law. Very interesting.
Idara ya leba inataka sheria ya Jumapili.
Very interesting.
Inavutia sana, inavutia sana.
Jonathan Berry is confirmed as the Solicitor of Labor.
Jonathan Berry amethibitishwa kama wakili wa leba.
Who is Jonathan Berry?
Jonathan Berry ni nani? Berry pia aliidhinishwa sehemu ya mradi kwenye idara ya kazi.
Berry also authored Project 2025 section on the Department of Labor.
Jonathan Berry ndiye mtu aliandika katika mradi wa 2025 kuna sheria ya Jumapili.
Jonathan Berry is the man who wrote in Project 2025 there should be a Sunday law. He is the man Trump has now nominated, and he has confirmed, meaning that he's over the Department of Labor in America.
Yeye ni mtu ambaye Trump amemteua sasa na amethibitisha, kumaanisha kuwa yeye yuko juu ya idara ya wafanyakazi huko Amerika.
What do you think the man wants?
Unafikiri huyu mwanaume anataka nini?
Listen to the man himself.
Msikilize mwanaume huyu mwenyewe.
Listen.
And it's specifically the idea of encouraging Sabbath rest through discouraging commerce on the Sabbath.
Sikiliza. Na ni hasa wazo la kuhimiza pumziko la Sabato kwa njia ya kukatisha tamaa biashara siku ya Sabato. Pendekezo lilo katika kitabu chetu cha kurekebisha sheria ya msingi ya shirikisho ya muda wa ziada.
The proposal that's in our book is amending the basic federal overtime law for release to require that overtime be paid for all work done on the Sabbath.
Sheria ya viwango vya haki ya kazi ya kuhitaji kwamba muda wa ziada ulipwe kwa kazi yote uliofanywa siku ya Sabato. Na mwingine katika nafasi ya pamoja ya hatua ambayo naipenda, iite sheria Chick-fil-A, itakuwa huwa sheria za kufunga Jumapili.
And another one in the collective action space that I'm fond of, call it the Chick-fil-A rule, would be to revive Sunday closing laws. Protect small human-scale business by tailoring federal and state laws and their burdens to the size of the business.
Linda biashara ndogo ya binadamu kwa ushonaji, sheria za shirikisho na serikali na mizigo yao kwa ukubwa wa biashara. Na mmoja mwisho, silaha ya ukweli kugombea biashara ya ushirika wa kila kitu itakuwa kufufua kufunga Jumapili na sheria na malazi kamili kwa ajili ya zisizo za Jumapili.
And last, one weapon to really contest corporate commercialization of everything would be revive Sunday closing laws with full accommodation for non-Sunday Sabbatarians.
That's just what they say.
Ni hivyo tu wanasema, wao hawatatoa uhuru kwa ajili ya isiyo ya Sabato.
They're going to give no liberty for non-Sabbath. Everyone will be forced to keep Sunday.
Kila mtu atalazimishwa kutunza Jumapili.
Jonathan Berry is telling us plainly wants a Sunday law.
Jonathan Bell anatuambia waziwazi kuhusu habari ya sheria ya Jumapili.
Trump speaks for chief legal officer, that's Jonathan Berry, may signal more changes for the Department of Labor.
Trump anazungumza kwa niaba ya afisa mkuu wa sheria, huyo ndio Jonathan Bell. Anaweza kuashiria zaidi mabadiliko ya idara ya kazi.
In other words, I can see great changes are soon to take place, friends.
Kwa maneno mengine, ninaona mabadiliko makubwa yatatokea hivi karibuni, marafiki zangu.
Here's Mr. Berry. Listen to him.
Something I really encourage, I don't see a big, it's harder to see a big federal role for this.
Msikize Bwana Jonathan Bell. Kitu ninachohimiza sio kikubwa, ni kigumu zaidi. Kuna jukumu kubwa la shirikisho kwa hili.
I think this is more a question of state and local law, is reinvigorating where possible Sabbath rest laws.
Nadhani hili ni swali zaidi la sheria za serikali na za mitaa zinatia nguvu wapi. Sheria zinazowezekana za mapumziko ya Sabato kuwa maalum kama ilivyokuwa hapo awali.
To be very specific, like it used to, this was basically a norm through as best, I've looked into this some, I'm working on some research on this, really literally dating back to Constantine and his recognition of Christianity in the Roman Empire, that you've had a pretty consistent tradition in the Western civilization of taking Sunday off from
Kimsingi kawaida kupitia bora zaidi. Nimeangalia katika hili, ninafanya kazi kwenye utafiti juu ya hili. Inaendelea kihalisia, inaanzia kwa Konstantini na utambuzi wake wa Kristo katika miliki ya Kirumi ambao umekuwa na mila thabiti katika ustaarabu wa Magharibi kwa kuifunga Jumapili mbali na biashara. Bila shaka hii ni mila ambayo ina mizizi si tu katika Ukristo lakini katika Uyahudi na kuweka Sabato takatifu.
This, of course, this is a tradition that has roots not only in Christianity, but in Judaism, and keeping Sabbath holy. And
Friends, I'm stopping there.
Marafiki, nitaishia hapo.
I'll stop here.
Mimi nitaacha hapa.
Project 2025 wants to make your Sabbath dull, dreary, and you can see that.
Project 2025 inataka kuifanya siku yako ya Sabato kuwa ndogo, pungufu na yenye kutisha.
Basically, they're saying that Project 2025 wants to control your Sundays.
Kwa hiyo wanasema kwamba Project 2025 inataka kuongoza Jumapili yako.
They're not talking about the seventh day Sabbath. They're talking about Sunday.
Hawazungumzi kuhusu habari ya Sabato, lakini anazungumzia Jumapili.
Friends, probation is about to close. The Sunday law is imminent.
Rafiki zangu, mlango wa rehema upo karibu kufungwa.
We're on the borders of it.
Sheria ya Jumapili ipo karibu sana, na kama tunataka kuamka ni sasa tuamke.
If we are to awaken, now is the time to awake. It's almost finished, friends. I conclude by this.
Karibia muda umekwisha, na hitimisha kwa hili.
I'll have to come back and study sanctification.
Nitarudi nisome kuhusu habari ya utakaso.
Listen to what Ellen White says. I'll skip that.
Sikiliza anachosema Ellen White, manuscript ya 7,389.
7 manuscripts, page 9. Listen, I conclude here.
Sikiliza, naishia hapa.
Never finish my study. It's fine. I stop here.
Sijamaliza somo langu sawa, lakini naishia hapa.
It is an evidence love as Christ loved.
Ni ushahidi wa upendo tukipenda kama Kristo alivyopenda.
Listen, this is the perfection of Christian character.
Sikiliza, huu ndio utimilifu wa tabia ya Kristo. Huu ni ukamilifu wa tabia ya Kikristo, utakaso, upendo.
That's perfection of Christian character. Sanctification, love.
Tunapopenda kama Kristo alivyopendwa, tumefikia ukamilifu.
When we love as Christ loved, we have reached perfection.
Na huo ni ukamilifu.
That's perfection.
Kwa sababu gani?
Why? We prove that when we love as Christ loved, love leads to obedience.
Tuliona kwamba tukipenda kama Yesu alivyopenda, upendo unapeleka kwenye utii.
Love leads to holiness.
Upendo upeleka kwenye utakatifu.
Love leads to submission and obedience.
Upendo upeleka kwenye kujitoa na utii.
Friends, this is the key to all obedience and surrender.
Salimisha ni upendo.
It is love. We must see the man of Calvary hanging suspended between heaven and earth.
Lazima tumuone mwanaume wa Calvary amening'inizwa katikati ya mbingu na dunia. Njia pekee ambayo upendo utaamshwa katika mioyo yetu ni lazima tuone mfano wa upendo kwenye msalaba.
The only way love will be awakened in the heart, we must see the demonstration of love on the cross. As we see Jesus, friends, dripping with blood,
Tunapomwona Yesu aliyelowa na damu
Hanging on the cross, dripping wet with blood.
Amening'inia katika msalaba, hakuwa amelowa na kitu kingine, lakini alikuwa amelowa na damu.
He was not wet with anything, but his body was soaked with blood.
Lakini mwili wake ulikuwa umelowa damu, kutoka kichwani, kutoka taji ya miiba hadi kwenye taji, misumari katika mikono yake na miguu yake kwa mkunjo.
From his head, from the crown of thorns, to the nails in his hands and his feet, to the scourging. His flesh, inspiration says, was lacerated with stripes.
Mwili wake, uvuvio unasema kwamba ulikuwa umepigwa kwa kupigwa, nyama yake ilaluliwa kwa mapigo, mwili wake wote ukichuruzika damu.
His flesh was torn with stripes. His whole body dripping with blood. When we see such a thing, friends, I tell you, love will be awakened within the heart.
Wakati tunaona jambo kama hilo, marafiki, nawaambia upendo utaamshwa ndani ya moyo, na hii itapelekea maisha ya utii na utii.
And this would lead to a life of obedience and submission.
Lazima tuone Yesu, lazima tumuone Yesu.
We must see Jesus. We must see him. Let us pray.
Ngoja tuombe. Baba yetu mpendwa,
Loving Father, we thank you so much for the truths of your word.
tunakushukuru sana kwa ukweli wa neno lako.
Thank you for revealing to us, Lord,
Asante kufunua kwetu Mungu kile kinachokuja
what is to come and how to prepare for what is coming.
na namna kujiandaa kwa kile kinachokuja.
Thank you for the sure word of prophecy.
Asante Mungu kwa neno la hakika la unabii.
Thank you as well for the gift of your Son, Jesus,
Asante pia Mungu kwa ajili ya zawadi ya Yesu mwanao.
that no matter what our current condition,
Hata kama hali yetu ikoje,
that his blood can cleanse us of all sin,
damu yake inaweza kutusafisha na dhambi zote.
and that very blood has power to set us free from sin.
Na hiyo nguvu ya damu ina uwezo wa kutuondoa kwenye dhambi.
You told us, Father,
Unatueleza Baba,
that when the gaze is fixed upon Jesus on the cross,
na macho yote yanapomtazama Kristo kwenye msalaba,
that sacrifice would become a pleasure
ile kafara itakuwa furaha
and duty would become a delight.
na wajibu utakuwa mtamu.
Please, Lord, reveal more of your love to us, that we might respond to that love by a life of obedience and holiness.
Tafadhali Yesu, fungua zaidi upendo wako kwetu na tuweze kuitika katika huo upendo, na itupeleke kwenye utii na utakatifu.
Please save us from ourselves, we pray,
Tafadhali tuokoe Mungu
and prepare us for the coming storm.
na tuandae kwa dhoruba inayokuja.
For this we pray and ask in Jesus' name.
Tunaomba na kuomba kwa Kristo Yesu. Amina.
What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me pure within? Nothing but the blood of